Dakika 90 tayari zipo katika uwanja. Hizi ni dakika 90, kipindi ambacho kinakupa mapitio mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ligi ya daraja la kwanza FDL, matokeo, matukio na vitu ambavyo vijitokeza hapo. Hizi ni dakika 90 kamili, hamna nyongeza kwa sababu mchezo unachezwa bila foul, hamna mchezaji ambaye anajeruhiwa. Hapa unapata vyote ambavyo unapata kuvifahamu na vile ambavyo ulikuwa hujavifahamu katika chambuzi za kinifu kabisa kupitia kwa wachambuzi wetu. Tukianza na ligi kuu ya soka Tanzania bara na baadaye tutakuja na ligi daraja la kwanza. Nipo hapa na Seba Toby Sebastian pamoja na Abdalla Mkeyenge.
Yes. Yes.
Mambo vipi?
Abdullah, safi kabisa.
Mko vizuri?
Tuko fresh.
Eh?
Tuko fresh.
Maana mara ya mwisho tulikesha, tulikutana katika uchaguzi wa Simba.
Kwenye uchaguzi. Sisi tuliachana wapi? Wewe mwenzetu tulipotelea wapi yani?
Mimi nibakia pale pale.
Na tulikuwa kama hivi pea watatu.
Tulikuwa kama hivi pea hivi watatu, lakini mwenzetu ukatuacha.
Mimi nibakia siku na hoteli pale karibu.
Hivi hiyo.
Nani huyu kwanza? Inaonekana lakini kuna uchaguzi mwingine kama unatuhusu hivi tutakuta.
Kama nafikiri kwa mushkeli ile ya uchaguzi, maana nakumbuka mpaka event inamalizika ni saa 9 usiku. Sijui sasa uchaguzi huo ambao unakuja utamalizika saa ngapi?
Na tulikuwa tunamkia Jumatatu ambao saa 2 asubuhi wanakiwa kwenda ofisini.
Tulikuwa tunamkia Jumatatu.
Kwa hiyo hivi gazeti siku ilikuwaje?
Gazeti nafikiri si gazeti letu tulikaa mpaka kwenye saa 6 ikashindikana, inabidi tuende na kama prediction sasa kwa wale watu ambao walikuwa wanapewa nafasi. Na so far katika watu ambao wote walikuwa wanapewa nafasi, sisi kumbuka kama kuna mtu ambaye tulimkosea, lakini kitu ambacho kilinifurahisha kwenda live saa 9 bwana, saa 9 nana naangalia live.
Lakini ndio timu za wananchi, mtafanyaje?
Yeah, kweli kabisa, kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Naam. Leo hii basi tuna mambo kadhaa ya kuzungumzia, hasa tukiwa maanani kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara imepita na tayari tunasubiri kuangalia yale ambayo yatafanyika kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania, lakini haituzuii sisi kupitia matukio mbalimbali ambayo yajitokeza katika mechi za ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na kubwa zaidi katika mjadala huu wa TPL, timu nyingi zimekuwa na safu mbovu ya ulinzi, lakini ni timu 8 mpaka hivi sasa tunavyozungumza zinaonekana kuwa imara na kuruhusu mabao machache. Sawa kabisa.
Ndio.
Sasa hebu tuanze kuziangalia huku Azam FC ikiwa ndio timu inayoangaliwa zaidi. Nini ambacho kipo katika Azam FC? Kwanza imeruhusu mabao hayo kwenye mechi dhidi ya Mwadui iliyomalizika kwa sare ya bao 1-1 na ushindi ambao waliupata dhidi ya African Lyon ambapo Azam ilishinda kwa goli 2-1. Tuseme kwa kichwa ambacho tunacho kwenye jedwali letu kwamba mechi ya Mwadui waliweza kutoka sare, kwa hiyo wakaruhusu goli 1, lakini pia wakaja kwenye mechi ambayo walicheza na African Lyon pale Azam Complex wakaruhusu goli 1. Kwa maana hiyo Azam amefungwa magoli mawili. Kwa hiyo sasa hapa swala la kujiuliza ni kwamba Azam ndio timu yenye safu bora ya ulinzi katika ligi kuu, ikianza na wewe Toby.
Ni kweli kwa sababu ukiangalia kabla ya msimu huu Azam hata msimu uliopita ilimaliza vizuri kwa sababu msimu uliopita ilifungwa magoli 16 tu katika mechi 30 na wao wakishinda magoli 35. Naweza kusema kile kitu wamekuja wamekiapply tena msimu huu. Uwezo bora kabisa wa goalkeeper Razak Albalola ambaye alikuwa goalkeeper bora wa mashindano ya Mapinduzi kwenye mashindano ya Mapinduzi msimu uliopita amekuja kukiapply tena kwenye ligi. Unakuja msimu huu wanaruhusu mabao mawili mpaka sasa hivi katika mechi zao walizocheza. Ukija ukiangalia mechi ambazo wameruhusu, mechi na Mwadui ambayo ilitoka sare ya 1-1. Hata msimu uliopita pia Azam na Mwadui mechi ya kwanza ilimalizika sare ya 1-1. Dhidi ya African Lyon ambao walicheza katika uwanja wa Azam Complex, ukiangalia hata goli lenyewe ambalo alifungwa Razak Albalola alikuwa ni shoot la Hood Mayanja likamgonga Mudathiri Yahya Abbas, likaa kama deflection, likageuza direction ambayo Razak Albalola alienda. Lakini ukija kuangalia ngome yao ya ulinzi ni watu wale wale, ila kuna uboresho tu ambao umeongezeka wa Mudathiri ambaye anacheza kama kiungo mkabaji. Lakini unaona pale kakosekana Yakubu, akakosekana center back wao yule ya Mohamed Mgana yule ya Mohamed anacheza Abdaraeli Sebo pamoja na nahodha sasa hivi Agrey Morris. Pembeni kulikuwa na Bruce Kangwa, katikati aliondoka alipata matatizo ya kufiwa, akacheza Hassan Mwasapili ambaye alimsajili katika dirisha kubwa. Kulia yes, hilo hilo la Hudi Mayanja ni deflection ambayo ilimgonga Mudathiri.
Ile ndio goli ambalo ulizungumzia la Woodmaya.
Kwa ni Hudi alishoot, lakini unamwona kabisa Razak Abdullah alikuwa anafuata ule mpira unapokwenda, lakini baada ya kumgonga Mudathiri ukabadili direction. Lakini unaona ngome yao ya ulinzi iko vile vile kama msimu uliopita, ila ni uboresho tu wa Hassan Mwasapili ambaye Bruce Kangwa alipata matatizo ya kufiwa, alikuwa anacheza kulia huku anacheza Nicholas Wadada ambaye kipindi fulani pia alikuwa anacheza mama. Kwa naweza nikasema ni safu bora kabisa ya ulinzi ambao ina deserve mpaka sasa kuweza kufungwa magoli mawili tu.
Ya, Mkenge tumesikia Tobe anachosema na anasema ili goli ambalo Abaloa yeye akiwa anamhesabu kwamba Abaloa ni moja ya chanzo cha Azam kutokufungwa magoli mengi kutokana na uimara wake golini, na ili goli ambalo tunaliangalia hivi sasa nilitokana na mpira kumgonga kiungo mkabaji Mudathir Yahya na deflection hiyo kubadilisha mwelekeo na kuingia nyavuni.
Deflection
Kwa hiyo iko moja ya vitu ambavyo nikizungumzia Tobi ni kwamba safu ya ulinzi hasa uimara wa Razak Abaloa ndio unaosababisha wao wamefungwa magoli machache mpaka hivi sasa, na hili ni goli ambalo lilifungwa na timu ya Mwadui.
Mwadui. Ukitazama Azam, mimi siko mbali na Tobi, lakini kabla kumtaja Razak Abalola namtaja yule kocha wa magolikipa Suleimani
Aha, mwenyewe Phantom Idi Mohamed.
Idi, ana jina kama hilo, Idi Suleiman, kitu kama hicho. Ni mwalimu ambaye kwanza tumeona anachokifanya kwa Abalola leo hii ni kama ni marudio kwa Aishi Manula. Tuliona ni kocha ambaye anaweza kuwatengeneza makipa wazuri. Tumeona ukiachana huyu Abalola, kuna Metacha pia alipita kwenye mikono yake. Ni miongoni mwa walimu wazuri wa magolikipa ambao tuko nao sasa hivi nchini. Kwa hiyo namuona Razak Abalola yupo katika timu ambayo mwalimu kwanza anamwamini Hansi, na pia hata mwalimu wa magolikipa anamfua vizuri. Kwa hiyo kinachoenda kutokea ni kutengeneza combination ya walinzi pamoja na viungo na kuifanya timu icheze vizuri.
Yeah. Combination. Lakini Tobi pamoja na Mkenge mmeongelea uimara wa golikipa huyo, na kipimo kizuri cha golikipa ni kuokoa mipira ya karibu au kuwa na uwezo wa kucheza mipira yote katika nyakati zote.
Golikipa ni kuokoa tu. Haijalishi anaokoa kwa karibu, anaokoa mbali ama kucheza ni mipira namna gani. Golikipa na yani kazi kubwa golikipa ni kufanya mpira usiingie katika nyavu zake. Kitu ambacho Azam wamekifanya, kwa sababu unaona katika takwimu hapo wameruhusu goli 2. Sio kitu kidogo. Kuna timu zimesharuhusu zaidi ya goli 15, wao pekee wameruhusu goli 2. Kwa kwangu mimi ni golikipa ni kuokoa mipira yote ambayo inaenda langoni mwake.
Kwa hiyo hiki ni kigezo ambacho naweza kusema kwamba wanaweza kucheza hivi msimu mzima. Mmemzungumzia Baloa, na kiliangalia hili goli kidogo na mimi linanionyesha kwamba ni kipa bora, lakini kila kipa naye anakosea.
Hamna kipa ambaye hana makosa. Na ndio maana unaona Abalola juu ya ubora wake wote, lakini kila siku aenda katika uwanja wa mazoezi. Kuwa bora hakumfanyi labda ndo amekuwa bora kwa hiyo aache mazoezi asubiri kuja kucheza mechi. Juu ya ubora ndio maana wanasema tunafanya makosa, tunaenda mazoezini kurekebisha makosa, baada anakuja tena uwanjani anafanya makosa. Kwa hiyo ni mtiririko wa namna hiyo.
Yeah. Ligi imesimama. Hiki kiwango unachokizungumzia katika safu ya ulinzi ya Azam pamoja na timu yenyewe itaweza kudumu kwa msimu mzima?
Mimi naipa credit Azam kwa sababu ukiangalia Azam ambao msimu uliokuwa unaanza huwezi kuipigia Azam wa mahesabu mpaka sasa hivi kwa takriban wamecheza zaidi ya mechi 10 wamefungwa magoli 2. Lakini unakuja kuangalia sasa wapinzani wao ambao wanakutana nao mbele yao. Ukija kuangalia Azam bado haijacheza, unaweza kusema dhidi ya timu kubwa hizi mbili, Simba pamoja na Yanga. Kwa unaweza kusema labda kati ya hizi kuna mtu anaweza akaja kuongeza idadi ya magoli, lakini ukija kwa mwenendo wao wanavyokutana na hizi timu wa madaraja ya useme madaraja ya chini, madaraja ya kati, mimi naona Azam itaendelea kudumu licha ya kuwa na safu nzuri ya ulinzi, lakini unaona hata eneo lao la mbele kuna watu wazuri ambao wanazidi kufanya kazi nzuri, na plus wamemuongeza sasa hivi Obrey Chirwa ambaye mchezaji ana karakta ya kufunga. Kwa hiyo kama mkiwa mna uwezo wa kufunga magoli mengi mbele, hata timu pinzani mastrika wao wanakuwa na nguvu ndogo ya kushambulia. Na kitu ambacho nakiona kabisa ubora ambao Azam wanapata ni unaweza kusema ni ubora wa kiungo wao kwanza mkabaji kabla hujafikia mabeki. Mudathiri haya tangu akiwa Singida alikuwa anaonyesha kiwango kizuri kabisa. Kabla mabeki wake hawajafikiwa, yeye anakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzuia mashambulizi. The same to mabeki ambao wanacheza, ukianza mabeki wa kati, Agrey Morris ni beki ambaye sasa hivi katika timu ya taifa, Abdallah Sebo yuko timu ya taifa. Agrey anaanza, Sebo kama mbadala, wote kwa timu ya taifa. Nicolas Wadada ambaye anacheza kulia yuko timu ya taifa. Bruce Kango ambaye anacheza kushoto yuko timu ya taifa. Ni peke yake tu golikipa ambaye Razak Abaloa ambaye achezi timu ya taifa. Lakini unaona defense line yote kuanzia kiungo mkabaji mpaka kurudi nyuma wote wapo katika national team zao. Kwa unaona ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana kiwango kizuri na mimi naona nafasi kubwa sana wataendelea kuwa na idadi ndogo ya kufungwa mpaka msimu unamalizika.
Okay, tukiachana na hilo ambalo tumeliangalia kwa upande wa Azam, sasa tuangalie timu ambayo iko kwenye nafasi ya pili, Simba. Wenyewe wameruhusu magoli 4 na mabao hayo wameruhusu katika kipigo cha bao 1 dhidi ya Mbao, ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Mwadui, ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya African Lyon na ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya Alliance. Safu ya ulinzi ya Simba
Alliance.
Inapambana msimu huu. Nini siri?
Simba ukiangalia mpaka sasa hivi imefungwa magoli 4, lakini ukiondoa mechi ambao walipoteza dhidi ya Mbao ambao walifungwa goli 1-0, mechi zote ambazo walifungwa, wamefungwa na African Lyon goli 1, au wamefungwa na Alliance goli 1, wamefungwa na Mwadui goli 1. Yaani hizo mechi walikuwa washajiona kama wameshashinda. Ukiangalia mechi ya Mwadui walishashinda goli 3. Wakaja huyu Chazi Lamfia ambaye amemfunga Razak Albalua kwenye mechi ambayo tunaiona hapa. Huyu Lamfia alikuja kumfunga Aishi Manula goli fulani hivi la kuchopu. Ukija kuangalia mechi ya Alliance, Simba walikuwa shawini goli 5. Wanajiona kana kwamba mechi imeshamalizika, wanakuja kufungwa goli dakika za jioni.
Concentration.
Ndio, yani umakini umeshapungua. Kwa unaona Simba wakishapata matokeo umakini sasa wa kuzuia unapungua. Lakini kitu ambacho nakiona, Simba sio timu ya kuibeza kwenye safu ya ulinzi, na kitu ambacho nakipa credit ni kuongezeka kwa mtu kama Pascal Wawa. Licha ya kuonekana bado yuko fiti, ni mmoja ya mchezaji ambaye mzoefu, ambaye amecheza mechi nyingi za kimataifa, hata mechi nyingi hizi za ligi sidhani kama itamsumbua. Idadi ya magoli 4 katika mechi 11 ambazo amecheza sio idadi sana, sio idadi kubwa sana. Unaweza kusema magoli 4 kwa mechi 10 sio kitu kibaya, lakini naona Simba sasa wanatakiwa kujitathmini kuweza kuendeleza ubora wao, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita katika mechi 30 waliruhusu magoli 15, wakifunga wao magoli 62. Kwa ili waweze kufikia rekodi ya msimu uliopita ambao walifunga magoli 15 katika mechi 30, wanabidi sasa waendeleze kuwa na mwendelezo wa clean sheet katika mechi zao, na ili kuendeleza mwendelezo wa clean sheet lazima uwe na mabeki ambao wana discipline kubwa sana, mtu kama Pascal Wawa, mtu kama Nyoni ambao mara nyingi sana wanapewa nafasi ya kucheza katika nafasi kama ile.
Seba anazungumzia uwepo wa Serge Pascal Wawa. Umewasaidia Simba?
Au umewasaidia. Pascal Wawa ni kamanda. Yaani kama unapozungumza Azam, unapomzungumza Gray Morris, na upande wa Simba pia utamzungumza Pascal Wawa. Ni aina ya beki ambaye labda atakuja kupata shida katika michezo ya kimataifa, lakini katika ligi ya ndani Pascal Wawa ni mtu ambaye ni superb kabisa. Kwa hiyo unaona ujio wa Pascal Wawa na pia urejeo wa Juuko Murshid. Kwa hiyo unaiona Simba ni timu ya namna gani. Ukiachana hao wanaocheza safu ya ulinzi wakati juu yao kabisa unawapata James Kotei na Jonas Mkude. Unakuta mashambulizi mengi ya timu pinzani yanafia hapo kabla hajafika kulangoni mwa Simba.
Okay.
Lakini mimi kuna kitu kingine nimekiona. Hawa magolikipa ambao tumetoka kuwazungumzia sasa hivi, Aishi Manula wa Simba, golikipa bora mara 3 unaweza kusema ligi kuu, akiwa na Azam mara 2, Simba mara 1. Razak Albalua golikipa bora mara 3 kwenye mashindano ya Mapinduzi.
Mapinduzi.
Anakuja kwenye ligi pia ameonyesha kiwango bora katika mechi ambazo msimu uliopita Azam ameruhusu magoli 16. Wanafungwa magoli ya kutokutarajia. Kwa maana gani? Wanafungwa magoli ya mbali. Ukiweza kuangalia goli ambalo alifungwa Razak Albalua, licha ya kuwa deflection ambayo mechi na African Lyon, deflection ya Mudathiri ilikuwa ni shuti la mbali. The same tu goli ambalo alifungwa na Mwadui, shuti la mbali imeenda mgonga mwamba, Chazi Lamfia anakuja anamalizia. Ukija kwa upande wa Aishi Manula, goli alifungwa na Chazi Lamfia lilikuwa mazingira yale yale, ni mbali, anamchopia anapishana nao.
Na ili la Lyon kwanza kabla.
Goli la African Lyon ni mbali, goli la ambalo lilifungwa na Alliance ni mbali. Kwa unaona magolikipa hawa licha ya kuwa na viwango bora tunazungumzia, lakini wanafungwa magoli ya kutokutarajia. Hata Aishi Manula ukiangalia wa msimu uliopita alifungwa magoli ya design ya, alifungwa na Asante Kwasi kama unakumbuka uwanja huu, alifungwa na David Luende kule dhidi ya Mwadui. The same to Razak Albalua ukiweza kuangalia alifungwa magoli mengi sana mbali, faulu wa Kevin Sabato Kongwe katika uwanja wa Chamazi. Kwa licha ya viwango vyao bora, Gadiel Michael Kamagi, licha ya viwango vyao bora, lakini wanafungwa magoli yale ya kutokutarajia.
Gadiel Michael.
Yeah, mmekuwa mkifuatilia hizi game na bila shaka kumbukumbu mnazo za magoli haya ambayo mmeyazungumzia.
Ndio.
Kinacho wasababisha makipa sasa hivi nazungumzia kwa upande wa Simba, kwa Aishi Manula. Kwa mfano Aishi Manula, Simba wanakuwa wanashambulia muda mrefu, anakuwa amerelax sana, au ni nini ambacho kinamfanya kwamba anapigwa magoli ya kushtukiza?
Ndio.
Mazingira gani yanayosababisha?
Hiyo ni moja ya sababu ambayo unaweza ukaitaja, kwa sababu muda mwingi mpira unakuwa upo langoni mwa opponent. Kwa hiyo golikipa yeye mwenyewe hata zile hesabu za kujipanga zinakuwa haziko katika kiwango kikubwa. Ina maana muda ambao wanajipanga labda mnapokuja huku, wanapokuja huku wapinzani hawaji mfululizo kama wao wanavyoenda langoni wapinzani. Kwa hiyo unakuta ile kujisahau labda na pia kudharau ndio inaleta matatizo ya namna hii. Na ukirejea Tobi alivyosema hapa, kuna mechi ya ufunguzi wa ligi ilikuwa Simba na Mtibwa
Ndio.
katika uwanja, mechi ilichezwa Mwanza
Kwanza.
Ndio.
Kirumba pale. Ulimwona Kelvin Sabato alifunga goli kama lile ambao Aisha amekuwa akiruhusu. Kwa hiyo mimi sioni kitu kizuri kwa magolikipa wenye hadhi na viwango kama wao kuruhusu magoli mepesi kama haya.
Yeah, umezungumzia magoli mepesi, lakini kuna incidents ambayo ilitokea na iliweza kutoa mjadala. Umezungumzia ufanano ambao upo kwa Aishi Manula na Balora.
Razak. Ndio.
Na unakumbuka katika mchezo huu aina ya penalty ambayo ilitoka Ilitaka kuzua mjadala ya kwamba Balora alifanyia kitu kama hiko hiko na akapata adhabu kubwa sana.
Ukiangalia kweli kwanza ile mnasema naweza kani penalty clear. Kosa la kwanza alifanya Shomari Kapombe kuweza kurudisha back pass ambayo haikufika kwa Aishi Manula. Lakini mistake hii ambayo imefanywa, naweza nikasema makipa kama nawaoanisha. Unaweza kusema wiki hii au mwezi huu kosa ambayo amelifanya Manula the same ambayo atakuja kulifanya Abarola. Au unaweza kukuta wiki hii kosa ambayo amelifanya Abarola the same ambayo atakuja kulifanya Manula wiki ijayo. Kwa hiyo nashindwa kuelewa sasa makipa bora ndio matatizo yao yanakuwa yanajirudia au kwa sababu gani?
Si umesema kocha mmoja?
Kocha wao sawa ni mmoja, lakini sasa hivi Aishi Manula, sasa hivi kuna Shilton Manula, sasa hivi kuna Shilton ambaye alikuwa naye tangu msimu uliopita, ambaye alimsaidia pia kuweza kuonesha kiwango bora kufunga magoli 15 msimu mzima.
Lakini huyu kuna Shilton
Aishi Manula msimu uliopita alicheza mechi zote, alikosa mechi moja tu ambayo mechi ya mwisho ilikuwa na Kagera Sugar na alipata kadi, nakumbuka kwenye mchezo ya Singida United kule alimchezea, sio alikuwa kumchezea alafu alibishana na Yusufu Mlipili, mwamuzi akaja akampa yellow card, kwa akana kadi tatu za njano akamiss mchezo wa mwisho wa ligi.
ya mwisho.
Kwa unaweza kusema licha kuna viwango vao bora, lakini wana mistake ambazo magoli yanafungwa ambao ya kutokutarajia.
Mistake za magoli ya kutokutarajia. Kwa hiyo tukiangalia tatizo kubwa katika magoli hayo ambayo Simba amefungwa, matatizo yametokea wapi?
Ndio. La kwanza naweza kusema ni kujiamini. Sasa mechi imeshaisha. Ukiondoa mechi na Mbao ambao Shomari alifanya mistake kurudisha back pass, lakini magoli yote yao Simba wanaona kama tumeshamaliza. Angalia goli ambao alifungwa na Alliance, Seka Alliance anatoka na mpira dakika za jioni kabisa, anatoka na mpira nje, analazimisha, anampita Juku, anakutana na Pasco.
Ile kama mwisho.
Pasco hawa baada ya kumgadi anampa mgongo, anapiga shoot, anafunga. Ukija kuangalia mechi na African Lyon, shoot ambayo limepigwa mbali kabisa, linapigwa shoot linaingia the same tu. Ukija kwa mistake ambazo wanazifanya Simba, na naona hichi kitu ambacho mwalimu sasa anabidi sasa aweze kukaa na wachezaji wake, kwa sababu Simba anawakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Wanaweza kaona mechi wameimaliza labda kwa ushindi wa goli 3, wanakuja ku lose umakini dakika za mwisho, wakaja kufungwa goli la kutokutarajia kwa dakika za mwisho na kuweza wakashindwa kupata matokeo ya kuweza kusonga mbele.
Naam. Lakini pia wanasema uwepo wa wachezaji wawili Asante Kwasi na Mohamed Hussein. Simba huwa ina perform vizuri wakati nani akiwa ndani kati ya wachezaji hao wawili katika safu ya ulinzi
Kwanza ni mahitaji ya mechi. Kuna unapotaka kucheza labda unasema ile leo tunaenda kuumana, utataka umuone Asante Kwasi ndani ya uwanja, kwa sababu Asante Kwasi ana hizo character yani za kucheza, ana uwezo mkubwa wa kuzuia na uwezo pia mkubwa wa kushambulia. Lakini unapotaka mechi ambayo tunaenda kucheza mpira, Shabalala ni superb kabisa.
Mimi nina mawazo mengine au na mchango mwingine katika hilo. Mimi naweza kusema licha kila mtu kuna ubora wake, lakini kila mtu anafaa mara kokote pale. Kwa sababu gani? Ukiweza kuangalia msimu uliopita Simba anachukua ubingwa chini ya Pierre Reshante. Asante Kwasi alisajiliwa katika dirisha dogo. Aliingia na tangu ameingia amekuwa kwenye kikosi cha kwanza mpaka msimu unamalizika. Lakini misimu miwili nyuma Shabalala alicheza mechi zote za msimu kama unakumbuka, na akawa mchezaji bora wa msimu.
na akiwa mchezaji bora wa Tanzania.
Alicheza mechi ngumu, nyepesi, zote alicheza. Kwa hiyo nafikiri licha kila mtu kwa ubora wake, lakini kila mtu anaweza kufaa kucheza mechi ya aina yoyote ile. Lakini kitu kingine ambacho akiona kwa Kwasi ambacho kinakuwa ni kama cha ziada kwake, Asante Kwasi anafunga. Ukiweza kuangalia msimu uliopita aliweza kufunga magoli 7 msimu mzima. Alifunga matano akiwa na Lipuli, akaja akafunga mawili akiwa na Simba. Shabalala mara ya mwisho kufunga hatukumbuki, lakini unaona pia Asante Kwasi msimu huu licha ya kuwa na nafasi ya kusuasua, ana goli moja ambalo alifunga katika mechi dhidi ya Alliance.
Kwa hiyo kwa hapa nikija kwenu nyinyi mkiwa mnalichambua hili, nikianza kwako Seba, nikuambia panga kati ya Asante Kwasi au Mohamed Hussein, nani uta prefer acheze kwenye timu yako?
Ndio. Ndio. Mimi naweza kusema kwa mazoezi ya mwisho mimi ndo naweza nikaamua, kwa sababu wote wapo katika viwango bora.
Kwa game ushaziona game ngapi sijui Simba amecheza. Yaani sasa hivi nikwambia ni kati ya wachezaji wawili.
Kwa sasa hivi naweza nikampanga Shaba kwa sababu Kwasi ni mgonjwa, anaumwa.
Yeah.
Sasa hivi nampa nafasi Shaba. Lakini napokuja katika mazoezi ya mwisho namwangalia Shaba performance yake Shabalala, namwangalia Asante Kwasi.
Kwa sababu
Lakini pia tukumbuke Shabalala ana faida nyingine, Shabalala ni nahodha msaidizi katika timu. Kwa hiyo mwalimu anapokuwa anaandaa timu anaweza kaa na benchi lake la ufundi, lakini pia kama si Shabalala basi John Bocco anakuwa anahusika kwenye line up pale wakati inaandaliwa.
Kitu kinambeba.
kwa hiyo chepesi kwako wewe hapo unachokisema ni kwamba unadhani Kwasi ni bora zaidi ya Mohamed Hussein.
Kila mtu ana ubora wake.
Kwa sababu umesema inategemea, kwa sababu sasa hivi anaumwa.
Kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi kwa sababu anaumwa huwezi kumpanga, lakini akiwa mzima unaweza kumpanga.
akiwa mzima sasa, mazoezi ya mwisho ndio ataamua.
Lakini Mkubwa Pati, tukumbuke hapo hapo Shabalala hata msimu uliopita Kwasi ameweza kucheza, Shabalala mwenyewe alipata injury.
Mkeyenge Ndio.
Na injury aliyopata Shabalala ni ile ambayo Simba na Mbao finali ya Dodoma ile.
FA.
FA ile.
Ndio.
Ambayo ndo kama imemrudisha nyuma kwa hatua kubwa. Kwa hiyo angalau sasa hivi amerudi, kwa sababu msimu uliopita hajapata muda mwingi wa kucheza. Kwa hiyo amepata muda mwingi wa kupumzika na kufanya fanya mazoezi. Angalau sasa hivi tunamuona Shabalala yule ambaye tumekuwa tukimuona kila siku.
Kwa hiyo kwa mfumo tulimalize ili kabla tujaenda kwenye lingine. Kwa mfumo ambao Simba wanaotumia, unadhani mfumo wanaotumia Simba sasa hivi nani anayepaswa kucheza namba 3?
Mfumo wa Simba, Shabalala.
Asante Kwasi.
Wachambuzi wawili kila mmoja akiwa anasema la kwake kuhusiana na wachezaji hao. Sawa, twende tuangalie Jangwani kule kwa mwenyekiti mpya au mwenyekiti au kwenye sakata la mwenyekiti kule ambao linaendelea. Yanga ambapo mpaka sasa hivi Yanga imeruhusu mabao 5.
Ndio.
Yanga imeruhusu kwa mabao hayo ushindi wa magoli 4-3 dhidi ya Stand United, na ukumbuke ikapata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini Yanga hiyo hiyo ikatoka sare ya goli 1-1 na Ndanda ikiwa imeruhusu magoli 5.
Na Ndanda.
Licha kuonekana kama timu ya kawaida, Yanga imekuwa ngumu kufungika. Watu wamechukua kama ni timu ya kawaida sana, lakini mbona imekuwa ni ngumu sana kufungika?
Mimi naweza kusema tusichukulie Yanga timu ya kawaida sana kwa sababu ukiangalia defense line yao walifungwa magoli mengi katika mechi moja tu, mechi dhidi ya Stand ambao walifungwa magoli 3 na mtu mmoja Alex Kitenge.
Stendi.
Unaweza kusema alifunga perfect hat-trick. Kwa sababu gani? Alifunga mguu wa kulia, mguu wa kushoto pamoja na kichwa. Na mechi hiyo kulikuwa na makosa mengi sana ambayo alifanyika golini mwa Yanga ambako alicheza Nkizi Klaus Kindoki ambaye aliruhusu magoli, unaweza kusema licha mistake ambazo zilikuwa zinafanyika, lakini kwa kiasi fulani yeye alihusika katika yale magoli ambayo aliweza kufungwa. Lakini ukiondoa mechi hiyo, mechi ambazo zilifuata ambao mechi walifungwa goli moja, sare ya 1-1 dhidi ya Ndanda, ushindi wa 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar.
Ndanda.
Mechi zote hizi alicheza Beno Kakolanya. Lakini unakuja defense line ya Yanga, unamwangalia kiwango bora kabisa cha Kevin Patrick Yondani ambaye ninaoza sasa hivi klabu ya Yanga, ni ishara tosha kabisa kwamba Yanga wana mtu sahihi pale nyuma. Andre Vincent Dante pia amekuwa na kiwango bora sana licha ya baadhi ya mechi kukosekana nafasi yake ya kucheza Abdalla Shaibu Ninja. The same to Ninja pia licha kuonekana bado si mkakamavu wa wasilie kuingia kwenye timu, lakini ni moja ya center back ambaye anajitolea pia. Mabeki wao pembeni Gadiel Maiko ameendelea kudumu katika yes.
Tumeona kama hilo goli, mistake iko wapi hapo? Ambayo unamwona kitendo.
Ukiangalia ili goli ambalo anafunga Alex Kitenge, unaona kabisa kwanza ni ubora, naweza nimsifie kwanza striker, umakini, ameweza kutulia katika eneo sahihi, lakini pia mabeki wa Yanga siachi kuwalaumu pia kwa mistake hii, kwa sababu unaona kabisa goli ingerudia nafikiri
Yeah.
tungepata picha nzuri, kwa sababu licha unaona kama cross hii inawekwa hapa ndani, hapa inawekwa, naona picha iko mbali kidogo.
Iko mbali sana.
Yes, naona Alex Kitenge anakuja anakutana na ule mpira, ana control fulani, anafunga kama style fulani hivi ya volley.
Itaanza mbali sana.
Lakini pia hata katika mechi hii kuna shuti moja lilipigwa na sikumbuka magoli la pili au la tatu, golikipa wa Yanga Nkizi Kindoki kama alishindwa kuweka katika himaya yake, aliutema fulani hivi, Kitenge akaja akamalizia.
Goli hapo.
Lakini unaona pia mistake, yes.
Hapa sasa, hapa mpira wa kurusha huu ndio ulioenda kusababisha hilo goli.
Yeah. Umeona mpira unarushwa hapo, stand wanaumiliki wa mpira. Naona picha Jacob Masawe inawekwa.
Jacob Masawe.
Unaona hii 1-2 inawekwa pale, huyu Alex Kitenge ana push, ana shoot. Kwa kuna mtu kwanza ambaye ametoka nyuma yake, yes.
Kwa hiyo hapo ni katikati hapo.
Kuna mtu ambaye ametoka naye nyuma yake, lakini pia naweza kusema mimi nampa credit huyu Alex Kitenge ametumia utulivu mkubwa sana kuweza kufunga katika goli hili. Lakini hii ndio mistake ambayo nilikuwa naizungumzia mimi katika goli. Limepigwa shoot, golikipa unaweza kusema mchezaji wa kimataifa ambaye tunakuita uje kucheza katika ligi ya kwetu, lazima uofe kitu ambacho wachezaji wa kwetu sisi wachezaji wa kwetu hapa hawana.
Hawana.
Unafanya mistake kama hii, Alex Kitenge anakuja anamalizia. Kwa hiyo namsifia Alex Kitenge kuweza kufuatilia mpaka mwisho ile ule mpira ulipoenda. Pia golikipa Nkizi Kindoki alizingua katika mechi na
Mkeyenge hapo na Sebo niulize swali moja.
ndio
Umesema kazi ya kipa ni kuzuia mpira usiingie.
Ndio.
Kindoki kazuia. Walinzi walikuwa wapi kufagia?
Kindoki hajazuia. Yaani kuzuia
Huwezi kuzuia.
Turudie tuione kwa sababu mpira umepigwa. Sawa.
yeah.
Kuzuia ni kuutia katika himaya yako.
Mpira umekuja.
Kabisa.
Yeye ameutema.
Kudaka. Basi sasa tuzungumze mawili, kudaka au kuzuia, kwa sababu jukumu lake la kwanza kama golikipa.
Yaani
Patrick, kama angeuzuia ule mpira usingeingia nyavuni.
Kazuia mpira usipite. Sikazuia usipite au ulitaka adake?
Kazuia. Walinzi walikuwa wapi kuzuia?
Basi tuseme hivi.
Tuangalie hiyo sehemu.
Umesikia?
Sio sehemu hiyo. Kazuia.
Kindoki
Kwa nini yule Kitenge katembea peke yake pale, hamna hata mlinzi mmoja?
Kitenge amefanya kazi yake kama striker.
Na aliyekuwa anamkaba Kitenge kuanzia pale juu ni nani?
Amefika mpaka eneo la tukio la mwisho. Kitenge hakuwa na kabo. Unaweza kuangalia hata ile goli ambayo amefunga katika mazingira haya, kwa sababu kitu kingine ambacho kwanza nimekiona, licha ya lawama ambayo tunampa golikipa, mabeki wa Yanga pia walikuwa na uzembe, kwa sababu uliona mpira wakati unaenda kwa golikipa, akili yao kwamba unaenda kwa golikipa moja kwa moja, golikipa shuti la kawaida lishakuwa katika himaya yake.
Sasa hapo huko sana mimi. Yeah.
Lakini unaona kabisa striker yoyote ambaye mwenye akili, tunamwona Meddie Kagere juzi dhidi ya mechi dhidi ya JKT Tanzania alifunga goli kama hili, Manuel anapiga faulo, inagonga mwamba, mpira unaelea, anaenda anafunga. Ndio alichofanya Alex Kitenge mpaka mwisho wa tukio, nione inakuwaje, anaenda anamalizia.
Tanzania aliwahi kutokea mtoto Victor Nkanwa.
Lakini pia licha tunampa credit Alex Kitenge ambaye tangu amefunga magoli matatu katika mechi hii mpaka hivi nazungumza mimi na wewe hajafunga tena goli lolote. Mistake pia za golikipa Nkizi Kindoki katika mechi hii
Kwa hiyo Kindoki yupo na safu yake ya ulinzi. Kwa hiyo hapa tunazungumzia pia safu ya ulinzi ilikuwa haiko imara sana.
Kwa mchezo huu unaweza nikasema ilikuwa imara sana, tukianzia mwenyewe na Nkizi Klaus Kindoki ambaye mchezaji ambaye anaweza kusema kwa mchezaji ambaye anatoka nje, tunakuja tunakupa nafasi kwenye ligi ya kwetu, unaonesha kiwango ambacho sisi wachezaji wa kwetu wana kiwango kama kile, haileti picha nzuri.
Mkejenge.
Kindoki bwana ana mistake. Unajua wakati mwingine unaweza kusema sawa, kazi ya kipa ni kuzuia mpira usiingie katika nyavu.
Yeah.
Lakini mimi kosa lile siwezi kulaumu mabeki, labda wao ndio wamesababisha, kwa sababu mpira upo katika himaya yake. Tunasema pale kechi ni mbovu. Na mimi niseme katika matatizo makubwa sana ya Yanga, ukiachana labda na haya mambo ambayo tunayasikia, lakini shida kubwa ya Yanga pia hata katika kwenye benchi lao la ufundi kwenye eneo la golikipa. Magolikipa, utazama magolikipa ni Beno Kakolanya peke yake. Lakini Kabwili mwenyewe kechi ni mbovu ya mpira. Yaani hawezi kuchukua mpira kaukamata hivi barabara labda akaanzisha ama ni vipi. Mtazame Kindoki, mabeki wana relax. Wanajua huyu kipa labda ameshachukua mpira, anataka sisi tufungue kulia kushoto mpira uanze. Anautema mpira katika hali ya kushangaza kabisa. Na Kitenge mimi ni msifu yeye, amenusa hatari kwamba huu mpira anaweza ukamponyea golikipa. Kwa hiyo ameenda vile ambavyo amefikiria Kitenge ndivyo golikipa amefanya.
Safi kabisa, lakini ina maana kwamba bila uwepo wa Beno Kakolanya Yanga isingefika hapa.
Kiukweli kabisa.
Mimi naweza kusema Yanga ilikuwa hatarini sana bila kumkosa Beno Kakolanya, na wazi kabisa Kakolanya alionyesha katika kiwango bora ukiondoa mechi zote ambazo amecheza dhidi mechi ya Simba. Kama unakumbuka mechi ya Simba, licha ya mechi kumalizika kwa bila kufungana, lakini mtu ambaye alipokea credit nyingi sana au sifa nyingi ni goalkeeper Beno Kakolanya, ambaye pia unaweza kusema kwa sasa hivi anastahili pia kuweza kuwa miongoni mwa goalkeeper ambao anatajwa, na ukiweza kuangalia credit kubwa ambayo amepata kuitwa timu ya taifa, ingawa timu ya taifa kule anakutana na goalkeeper ambaye unaweza kusema naye pia yupo katika kiwango bora Aishi Manula.
Lakini pamoja na hayo yanaelekeza Yanga tuliona hizo dhahma ambazo zilikuwa zimekuta.
Ndio.
Kocha mkuu Zahera amebadilisha nini?
Ndio.
Zahera kwanza amebadilisha Yanga kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu watu wengi hujui ligi kati inaanza, robo tatu ya mashabiki kwanza wa Yanga wenyewe hawajatarajia kuiona Yanga ipo hapa ilipo leo. Kwa hiyo unakuta Zahera ameichukua timu katika mazingira magumu, amejaribu kuitengeneza, anakwenda nayo polepole. Kwa hiyo unakuta wana Yanga wenyewe wanasema wanapambana na hali yao.
Okay.
Mimi kitu ambacho mimi nimekiona kwa Mwenye Zahera ambacho amebadilisha kwenye kikosi cha Yanga. Ukiangalia Yanga jinsi ilivyo na ukikompare labda na timu mbili zile za juu, Azam na Simba pamoja na Yanga. Yanga ni timu ambayo unaweza kusema kikosi chao ni kikosi cha kawaida sana. Kwa sababu gani? Ukiweza kuangalia kikosi cha Simba jinsi kilivyo, ukitajua tu majina au rekodi za wachezaji ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Simba the same to Azam ni tofauti na ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Yanga. Ukiweza kuangalia licha ya Yanga kutokupoteza mchezo mmoja mpaka leo, ni timu ambayo inaonekana inacheza kwa kusuasua, haichezi vizuri, na ubaya zaidi mechi zake nyingi au mechi zake zote 10 ambazo wamecheza, zote wamecheza katika uwanja wa Taifa. Ila naona inaweza kaja kupata shida sasa inapoenda kucheza mechi za mkoani, na mechi ambazo zinafuata, mechi mbili ambazo zinafuata anacheza na Mwadui na Kagera Sugar. Inaweza kaa uwanja wa Kagera Sugar ukaruhusu kwa sababu Kaitaba ni uwanja mzuri kama uwanja wa Taifa, lakini so far naweza kusema Mwenye Zahera amejengea kitu kwamba wachezaji wake tupambane mpaka dakika ya mwisho tuone inakuwaje.
Naam.
Lakini kwa kuongezea hapo Patrick, ujue ligi hii sio mashindano kusema labda ukipigwa unatoka.
Yeah.
Wakati mwingine unahitaji tu kupata pointi tatu, sio kucheza vizuri. Kwa sababu unaweza ukacheza vizuri ukafurahisha mashabiki, lakini bado ukashindwa kufikia lengo.
Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi naona Yanga mpaka sasa hivi wana malengo yao wapo nayo kama kwenye 90%. Kwa sababu sawa wachezi vizuri jinsi tunavyoona au tuseme hawavutii machoni, labda hawa kama vile labda Chama unamuona Okwi, matani yale mapasi hauyaoni, lakini kikubwa mwisho wa siku wana asilimia tuseme kama 99 kupata ushindi katika michezo yao.
Malengo yao yanatimia kwa kile ambacho kutokana na kikosi alichokuwa nacho. Naam, ni dakika 90 hizi tukiwa tunazungumzia ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na yale ambayo tunayapitia kuhusiana na vilabu au timu ambazo zimeweza kuruhusu magoli machache katika mzunguko wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa sasa basi tupate mapumziko, tukirejea tutaendelea na dakika 90. Tumerejea ndani ya dakika 90 tukiwa bado tunaangazia ligi kuu ya soka Tanzania bara, ukiwa nami Patrick Nyembera sambamba na Abdalla Mkeyenge pamoja na Sebastian Tobi Sebastian, vyote viwili kwake vinakwenda na hivi ndivyo anavyopenda kujiita mwenyewe. Lakini kwa kifupi kabisa tumeweza kupitia zile timu ambazo zimefungwa magoli machache na rekodi inaonyesha kwamba zile timu ambazo zinapewa nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika ligi kuu ya soka Tanzania bara ndio zipo katika nafasi hiyo. Sasa tuangalie timu ngeni kabisa, JKT Tanzania, ambayo licha ya kuwa ndio imepanda daraja msimu huu, imekuwa moja ya timu ambazo zimefungwa magoli machache, ikiwa imekubali kudumbukiziwa magoli 6 katika michezo dhidi ya timu za Lipuli, Mwadui, Simba pamoja na Alliance. Kama unavyoweza kuona chati yetu hapa, JKT Tanzania na Lipuli ilikuwa ni 1-1 na Mwadui ikawa 1-1. JKT Tanzania wakicheza na Alliance ilikuwa ni 1-1, wakakubali 1-0 kutoka kwa Azam na wakakubali 2-0 kutoka kwa timu ya Simba. Sijui kama watakaokuja itakuwa ni 3, maana yake imeanza 1-1 ikaja 1-1, 1-0, 2-0.
Mbili.
Lakini licha ya kupanda daraja msimu huu, JKT wameonekana kuwa na stamina aina fulani na kuruhusu magoli machache kuliko timu nyingine za walizopanda nazo.
Ni kweli kabisa, ukiweza kuangalia kwanza JKT ilivyopanda daraja haikupanda kwa kusuasua. Iliweza kupanda ikiwa na unaweza kusema mechi tatu mkononi tayari imeshajihakikishia nafasi ya kupanda daraja. Lakini pia hata inakuja ligi kuu ni timu ambayo unaweza kusema sio timu ya kuibeza, kwa sababu ukiangalia hata katika benchi lao kuna mwalimu mzoefu Bakari Shime ambaye timu alikuwa nao tangu huko. Lakini pia ukiweza kuondoa mechi ambayo walifungwa goli 1-0 dhidi ya Azam na ni mechi ambayo walifungwa magoli 2-0 dhidi ya Simba. Hakuna timu yoyote ambayo unaweza kusema ya kawaida ambayo ameweza kuchukua pointi dhidi yao. Wakifungwa basi ujue ni sare 1-1 katika magoli 6 ambayo wamefungwa. Lakini pia katika magoli 6 ambayo wamefungwa ni magoli mawili tu ambayo walifungwa dhidi na timu ambayo unaweza kusema sasa hivi inafanya vizuri, timu ambayo ina forward kali kabisa, timu ya Simba ambayo magoli yote mawili walifungwa na Meddie Kagere. Lakini unaweza kuangalia defense line yao inacheza kiheshima zaidi. Kwa sababu gani? Timu yoyote inapotoka ligi daraja ya kwanza inapokuja ligi kuu, ili iweze kusustain na kuweza kufanya vizuri, akili yao ya kwanza lazima iwe kujihakikishia kuweza kubaki ligi kuu. Ili tunabaki vipi sasa ligi kuu? Lazima tuwe na safu ya ulinzi ngumu ambayo inaweza kumaintain mishike mishike ya mastreka ambayo tumekuta kwenye ligi na zile timu ambazo tunapambana nazo. Na unaona kabisa Bakari Shime ameweza kufanikiwa. Kabla ya kucheza na Azam ambao walifungwa goli 1-0 nao wakaja kufunga Prison, walikuwa wamefungwa magoli matatu dhidi katika mechi katika takriban katika mechi 8 walikuwa wamefungwa magoli 3, lakini mechi tatu za mwisho licha ya kumfunga Prison pale wakaja wakapoteza 1-0 katika uwanja wao nyumbani dhidi ya Azam, wakaenda wakapoteza pia Tanga dhidi ya 2-0 dhidi ya Simba. Kwa unaona kwa kiasi fulani mwalimu Bakari Shime ameweza kufanikiwa defense line yake kuweza kuwa imara, kutokuruhusu magoli mengi, lakini pia hata magoli ambayo wamefungwa kufungwa na timu ndogo, wameweza kufungwa na Simba ambao mabingwa watetezi, wamefungwa na Azam goli 1-0 ambao wanaongoza ligi msimu huu.
Kwa maana hiyo basi defensive line ya Frank Nchimbi pamoja na Rahim Juma inaweza ikawa ni pacha ambayo inafanya kazi vizuri
So far unaweza kusema hivyo kwa sababu hawa ni watu ambao walikuwa pamoja tangu timu iko ligi daraja la kwanza. Na mimi nasema siri kubwa ambayo ya JKT Ruvu Stars, siri yao kubwa kwanza ni kukaa pamoja muda mrefu, kwa sababu ukitazama hata usajili wao waliofanya hawajafika hata wachezaji watano. Wana Mwinyi Kazimoto ambaye katoka Simba kaja, wana golikipa Blamani Mohamed kutoka JKU, wana Mohamed Faki alikuwa Kagera na Nasoro Kapama kutoka Ndanda.
Nasoro Kapama.
Lakini unawaona bado wote hao mchezaji ambaye ameingia kwenye kikosi cha kwanza ni huyo Kazimoto peke yake. Kapama bado ana struggle, nani Mohamed Faki mwenyewe ana struggle. Kwa mabeki wakati unamkuta Nchimbi, unamkuta na Rahim Juma.
na Rahim Juma.
Hawa ni watu wamecheza pamoja na kwenye ligi daraja la kwanza wamepoteza mechi moja tu. Kwa hiyo unaona ni timu ilikuwa imejipanga kabisa na JKT Ruvu mimi niseme labda sio timu iliyopanda daraja, ni timu iliyorudi pahala pake.
JKT Tanzania.
JKT Tanzania ni timu iliyorudi pahala pake. Timu iliyopanda daraja tunaweza tukawataja Alliance na wale Biashara, kwa sababu Ruvu wako huko muda mrefu, walipotea tu hapo kipindi cha kati wakaenda kushuka, lakini wamerudi kwa nguvu kubwa kabisa.
Ndio.
Yeah. Kiweza kutokea kati. Lakini tuangalie KMC wao wameruhusu mabao 7 kwenye mechi dhidi ya Ruvu Shooting, mechi dhidi ya Coastal Union, pia vile vile walicheza na Singida United wakaruhusu goli, Alliance waliruhusu magoli 2, Mtibwa Sugar na Yanga. Na unavyoweza kuona katika chati yetu hiyo ndio jinsi gani ambavyo wameweza kuruhusu magoli hayo 7 ambayo mpaka hivi sasa. Na timu hii licha ya kucheza ligi kwa mara ya kwanza inaonekana kuwa imara safu ya ulinzi. Je, yeah, uwepo wa golikipa mkongwe Juma Kaseja unachangia kuwabeba kwa namna fulani?
Ya, ni kweli kabisa. Juma Kaseja ni mtu ambaye licha ya kuwa golikipa amekuwa kiongozi na unaweza kumuona muda wote anapokuwa uwanjani, sometimes anapofanyika makosa huwa anaelekeza wachezaji wenzake. Lakini pia defense line ambayo amecheza Sadala Lipangile pamoja na Ali Ali ni watu ambao wamekuwa na maelewano mazuri sana kuweza kuwazuia mastrika ambao unaweza kusema wana mushkeli au mastrika ambao wana kata za kufunga.
Ali Ali
Lakini pia mwanzoni nilivyoona anakosekana center back wao ambao alimsajili kutoka Mbao huyu
Yusuf Ndikumana
Ndikumana Yusuf.
Yusuf Ndikumana, nikafikiri kwamba KMC kunaweza kuwa na mapungufu mengi sana pale nyuma, lakini nimeona kwamba wamejaribu kuendeleza mwendelezo wao wa kutokufungwa magoli mengi. Lakini pia unaweza kuona michezo ambayo walipoteza dhidi ya Alliance kwa kukosa kufungwa magoli 2-1, lakini pia wakaja wakapoteza dhidi ya Yanga, walikufungwa goli dakika za jioni sana, na kama wangeendeleza umakini kwenye mchezo ule mpaka dakika zile, kwa sababu unaona ile faulu ambayo Ali Ali aenda kucheza ilikuwa faulu ambayo haina ulazima, striker anageuka golini kwao aenda kumchezea rafu. Lakini pia kitu ambacho nakiona ni kizuri, kama nilivyosema mwanzo, timu yoyote ambayo inapanda daraja akili yao ya kwanza kabisa ikija ligi kuu kuweza kubaki, na ili ubaki lazima uwe na safu nzuri ambayo ifunge magoli mengi, na unaona hiyo ni timu ya pili ambayo tunaizungumzia sasa hivi.
ni kubaki.
Tumetoka kuzungumzia JKT Tanzania ambayo imetoka chini imekuja juu, the same tu KMC ambayo imetoka chini imekuja juu.
Ili goli ambalo na kumbukumbu likiwa limetumbukizwa katika mchezo ule wa Alliance. Na naona unacheka Kenyenge, ni goli ambalo lilikuwa na shughuli yake. Lakini pia tumezungumzia 9-9. Tukiachana KMC katika mchezo ambao picha tunaiona hapo, tuangalie Biashara. Mwazungumzia Biashara nao wakiwa wamepanda daraja msimu huu. Nao pia wako katika 9-9 hizo ambazo tunazungumza. Tumezungumza KMC wao wamefungwa magoli 7.
Ndio.
Sawa. Na katika magoli 7 hayo mmeweza kuzungumzia pia uwepo wa wachezaji akiwamo Ali Ali katika safu hii ya ulinzi ya KMC, lakini pia mkongwe Juma Kaseja wapo hapo. Uwepo wa Ali Ali na Sadala tumesema umepunguza au kufanya lile pengo la Ndikumana lisionekane kabisa. Na inaweza ikawa ni ya kudumu hiyo.
Itakuwa ya kudumu kwa sababu ukitazama katika robo tatu ya michezo ya KMC ambayo mpaka sasa hivi masenta beki utamuona huyo Aliali kwa msajili kutoka stendi na huyo Sadala Lipagile kutoka Mbao. Ndio amekuwa akicheza muda mrefu. Ndikumana amekuja na injury, kwa hiyo kwenye timu anaingia polepole. Kwa hiyo sio mtu ambaye kusema labda bila Ndikumana kama hivyo kwa Mbao vile, labda center back utamkuta Ndikumana, utamkuta Santi Kwasi. Kwa upande wa KMC imekuwa haipo hivyo. Ndikumana ni anatajwa tu kama mchezaji mwandamizi ndani ya timu, lakini amekuwa hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara, na kinachofanya kukosa nafasi ni hiyo injury.
Majeruhi yake yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba Sadala Lipagile na Ali Ali wameweza kukidhi haja ya ulinzi au safu ya ulinzi ya timu ya KMC.
Mimi na wazo lingine kabisa.
Ni kweli kabisa.
Mwanzoni tulizungumza, ulitoa bato fulani hivi ya Shabalala, kwa nini uweza anaweza kaingia kwenye kikosi. Nikwambia Shabalala ni nahodha msaidizi. Lakini pia kwenye kikosi cha KMC unapozungumzia Yusuf Ndikumana ni mmoja wa wachezaji waandamizi, yuko na mwalimu tangu kwenye kikosi cha Mbao, na pia mchezaji ambaye ana experience kwa sababu ameonyesha kiwango bora kabisa tangu akiwa Mbao. Uwepo wake ndani ya timu, mimi na imani kwa Kwa staili ambayo anacheza Aliali, kwa staili ambayo anacheza Sadala Lipangile, kama yuko fiti Ndikumana ni mchezaji ambaye anastahili kuendelea au kuwepo kwenye kikosi cha kwanza, na hicho mimi naweza nikakupromise kabisa katika mechi za mbele ambazo kama Ndikumana atakuwa fiti, kati ya Aliali au Lipangile mmoja wapo anaweza akampisha Ndikumana kuweza kurudi kwenye kikosi cha kwanza.
Nani ambaye atapisha hapo?
Mimi kwa maono yangu mimi nafikiri Lipangile atapisha, kwa sababu katika mechi hizi Aliali mwanzo wa msimu wa kucheza na alikuwa na majeruhi, alikuwa na shida shida fulani akucheza, alikuwa anacheza Sadala pamoja na Ndikumana.
Lipagile.
Ndikumana akaja akaumia, Aliali akaingia kwenye kikosi, lakini kwa mechi hizi tangu Aliali amecheza ameclick na kwa kuonesha kiwango bora. Kwa kama Ndikumana atarudi atakuwa fit, mimi nafikiri Lipangile anaweza akapisha Ndikumana akadabo pamoja na Aliali. Na kitu ambacho nakiona Aliali ametoka Stendi. Stendi ni timu ambayo imetoka kanda ya Ziwa, the same tu Ndikumana ambaye ametoka ambao ni timu ambayo imetoka kanda ya Ziwa. Kwa anaweza wakaja akakopi, ingawa na Lipangile ametoka katika timu ambayo kanda ya Ziwa, lakini alikuwa anzi kwenye kikosi cha kwanza, cha ambao, lakini Ndikumana
Nani atakubali kutumwa sasa hapo kati ya Ndikumana na Ali Ali? Nani
Aliali lazima akubali kwa umbile lake, kwa umri, mchezaji mdogo lazima ukubali kwamba mimi Ndikumana nimerudi hapa na umri wangu Aliali Kaba, mimi ni
Ali atakubali kutumwa.
combination itakubali?
clear.
Maana kuna kutumwa na
Itakubali kwa sababu ukitazama Ali Ali ni mtu anayependa sana kuchaji. Yaani mtu anayependa misukosuko. Alafu ukimtazama Yusuf Ndikumana ni mtu ambaye ni kama kamanda anayetoa maelekezo. Labda fika hapa, hapa niachie mimi, hapa atacheza huyu. Kwa hiyo unakuta hivyo. Kwa hiyo Ali Ali kwanza mwenyewe kucheza na Ndikumana atakuwa anazidi kupata uzoefu tofauti na anavyoendelea kucheza na Sadali Pagile.
Okay. Sawa, tumemaliza hiyo, twende tuangalie sasa Biashara United. Tunaenda kuangalia magoli 9-9 sasa. Imeruhusu magoli katika mchezo kama nilivyosema awali dhidi ya Coastal Union, ikaruhusu dhidi ya Stand United, Mtibwa Sugar ni magoli mawili kama unavyoweza kuangalia hapo, lakini pia umeangalia na Mwadui iliweza kuruhusu mawili, Ndanda mawili na African Lyon goli moja. Jumla ya magoli ambayo yametinga langoni kwa timu hii ni magoli 9. Timu nyingine ngeni kabisa inaonekana kuwa ngumu kufungika. Nini siri?
Siri kwanza, hawa ni tunasema ngome yao ni uwanja wao. Uwanja wao nyumbani Mara. Mimi nimetazama mechi nyingi ambazo nazifuatilia kupitia Azam TV. Katika hawa bila kujali wanacheza na Simba ama na Yanga ama na timu nyingine yote ambayo inatamkwa sana vinywani. Hawa Biashara hata wakicheza na watu wenye daraja lao, uwanja umekuwa ukijaa. Kwa hiyo unakuta hamasa ya mashabiki inafanya hata wachezaji ndani ya uwanja yani waone kama kuna deni wanalipata kutoka kwa mashabiki wao ambao
Lakini mechi zote za nyumbani wanapoteza. So far mechi za nyumbani hawajaperform vizuri.
Mimi na kitu ambacho nimekiona kwa Biashara, anaweza akasema wametimiza sasa hivi yes.
Yani hawajapoteza mchezo lakini hawajashinda, pamoja na nje wanaonekana kwa angalau kidogo.
ndio.
Wametimiza wanasema.
Wanasema vipi? Kama hauna uwezo wa kufunga basi usifungwe. Kitu ambacho wamekifanya sawa, hawawezi kufunga magoli mengi, labda kama Simba wanafunga Lens goli 5, Yanga wanafunga goli 4 Stendi, lakini hawana uwezo huo, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kujilinda. Ndio ambacho unaweza kukiona
Mimi na kitu ambacho naweza kusema, mara ya mwisho unaweza kusema Biashara wanashinda ilikuwa ni mechi ya kwanza kabisa wanakuja kwenye ligi dhidi ya Singida United, lakini tangu hapo hawajapata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wote.
dhidi ya Singida.
Kwa hiyo huenda mwalimu wao Thierry Mnyarwanda huyu, baada ya kugundua kwamba nina shida kwenye safu ya ushambuliaji, kwa hiyo silaha yangu ya kwanza iwe katika safu ya ulinzi. Licha ya kushindwa kuweza kupata matokeo katika mechi mfululizo, lakini amekuwa na uwezo kabisa kuweza kuzuia, na unaona katika takriban zaidi ya mechi 10 ambazo wamecheza wamefungwa magoli 9 tu, na ambayo rekodi hiyo imeshindwa na timu ambazo zipo katika ligi muda mrefu. Unaangalia timu kama timu ambazo zipo katika ligi, timu kama Lipuli imeshindwa ku maintain status hiyo.
Prison.
Prison ambayo sasa hivi iko chini kabisa, ambayo huwezi kuizungumzia timu kama Prison ambayo imezoea katika nafasi ya 4 ya 5 msimu, ambayo inashindwa kujizuia na kuweza kuwa katika nafasi kama hiyo.
Hii mechi ya Coastal Union ambayo Biashara alipoteza mchezo, lakini pia swali linakuja, Nurdin Barora golikipa huyu ambaye ametokea Burkina Faso, ana mchango gani au naye ndio anayefanya Biashara mpaka sasa hivi iwe imefunga magoli 9?
Ndio kabisa, mimi nampa credit golikipa wa Barola, golikipa wa Biashara. Lakini pia wana kiungo wao mmoja hivi ana rasta, ni mmoja wa wachezaji ambaye anacheza vizuri sana. Kuweza kuangalia katika movement nyingi sana ambazo anakuwa anashambuliwa, licha ya kiwango bora kabisa cha golikipa Barola, na pia katika mechi ya Stendi alicheza penalti kama unakumbuka. Katika mechi ya Barola
Barola anampenda Barola.
Barola alicheza penalti dhidi ya mechi ya Coastal. Kuna penalti Pata kosi, nakumbuka kipindi cha kwanza unaweza kusema penalti fulani hivi ilikuwa ya mazingira ambayo sitaki kuzungumzia sana, lakini alionyesha ubora wake, aliweza kucheza penalti hiyo.
Yeah.
Lakini pia ni moja ya magolikipa ambao naweza nikapa credit kutoka Burkina Faso kuja kupanda ligi kuu, unaweza kuonyesha kiwango bora kama hichi ni kitu kizuri pia. Lakini mchezo huu nakumbuka
Tofauti na Kindoki.
tagusa maslahi ya watu, lakini pia katika mchezo huu mchezo ambao tutoka kuangalia hapo Coastal dhidi ya Biashara. Biashara alistahili kushinda. Kuna goli moja nakumbuka alifunga, alikuwa offside, lakini mwamuzi line 1 akaamua kuweka offside. Lakini pia katika mchezo huo tuliona kiwango bora kabisa cha golikipa Barola wa Biashara Mara.
Mkenyenge anaweza kabaki huyu msimu ujao au dirisha dogo.
Mimi nimechunguza wachezaji wengi katika ukanda wetu, ukiachana huyu ambaye toka Afrika Magharibi Burkina Faso, katika ukanda wetu unaweza kumzungumza kama Alex Kitenge. Wanapenda kuzitumia hizi timu ndogo kujionyesha ili waje timu kubwa. Mtazame huyu Barola mwenyewe, Asante Kwasi alitumia mbao kwenda Lipuli, Lipuli leo yupo Simba, unaona. Na hata hawa kina MVA kule alitumia mbao, kaitumia mbao, japo hajaja timu kubwa lakini amekuja Dar es Salaam, amekuja KMC. Kwa hiyo na huyu anaitumia biashara ni kama njia ya kumvusha anapotaka kwenda. Lakini nikisema moja kwa moja kama Barola yuko biashara kwa ajili ya kucheza na pia kufanya maisha yake, hapo nitakuwa nadanganya.
Yuko kwa biashara pale.
Mimi naomba
Kwa hiyo yuko biashara kwa biashara.
Yupo biashara kwa ajili ya kufanya biashara.
Mimi nataka ni hadi kitu. Naweza nikamshukuru kiwango ambacho ameonyesha Barola. Unaweza kusema Manchester United ambayo iliko ligi kuu ya Uingereza ilipo sasa, unaweza kusema imechangiwa kiwango bora cha David De Gea. Licha ya Manchester kuweza sometimes kupata matokeo ya kusuasua, kuweza kushinda, lakini De Gea ni mtu ambaye amekuwa michomo mingi sana kuweza kusaidia Manchester isifungwe, ingawa ndo kazi yake. The same to Barola, licha ya biashara kutokupata matokeo ya ushindi, lakini ameweza kucheza michomo mingi sana na kuweza kutoa mchango mkubwa kuweza kuisaidia biashara Mara ilipo mpaka hapo sasa. Kwa sababu unaweza ukasema katika labda ukigawa katika 100%, unaweza kusema Barola ameisaidia kwa 60% biashara kuweza kuwepo ilipo ambapo ipo sasa.
Ya, Itimana Thierry kocha wa biashara anaonekana amefanikiwa katika ulinzi, lakini ushambuliaji timu hii ina magoli 4 tu.
Yani Patrick, ukizungumza swala la ushambuliaji, hilo sasa hivi ni tatizo yani la dunia nzima, yani hata hao wachambuzi wakubwa yani wanajiuliza yani kwa nini magoli hayafungwi, unajua? Kwa sababu mimi naona vipaji kwanza vimepungua vya washambuliaji, na hiyo ndio inayopelekea tuone hata idadi ndogo ya magoli, kwa sababu unaweza kushangaa timu imecheza magoli, imecheza mechi 11, katika mechi 11 imefunga magoli 4. Kwa hiyo hata ukitazama kiwastani, hata sijui useme baada ya mechi ngapi wanacheza ndio wanapata goli. Unajua?
Kwa hiyo kwa kile ambacho anacho yeye kwamba anazuia lakini hafungi.
Ndio.
Anafunga idadi ndogo sana na anafika golini.
Hiyo ukiangalia kimbinu au kimsimamo kwenye ligi ni marathon. Hiyo ni kitu kibaya sana kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kinahitajika uwe na pointi nyingi ili uweze kubaki. Na ili ufanikiwe kupata pointi nyingi, lazima upate matokeo ya ushindi. Kwa mfano naweza kukwambia unaweza ukapata sare tatu, si ndio? Sare tatu mwenzako akapata ushindi mechi moja tu, akapata yale matokeo ambayo wewe ulipata katika mechi tatu. Kwa hiyo ukiwa na uhakika wa kuweza kusustain au kumaintain kuweza kupata walau pointi tatu katika mechi tano, mechi sita, inaweza kukusogeza wewe. Lakini kitu ambacho kinakufanya usiweze kupata pointi tatu ni kutokufunga. Na unaweza kuangalia katika mechi ambazo wamecheza sio kitu kizuri, wamefunga magoli 4, wamefungwa magoli 9. Unaona kabisa hakuna ratio nzuri. Kwa hiyo mwalimu sasa nafikiri dirisha dogo linafunguliwa hapo Alhamisi, inakuwa ni tarehe 15. Aangalie sasa wachezaji gani ambao wana uwezo wa kufunga, anaweza wakaenda kupush timu yake pale mbele. Lakini pia credit kubwa tusiache kumpa bwana golikipa wa Biashara Mara Barola, ni golikipa ambaye ameonyesha kiwango kizuri sana mpaka sasa.
Endelea kumpa credit, anaweza asibakie. Lakini tukiachana na hayo, ligi kuu ya soka Tanzania bara imekuwa na timu zilizopanda daraja, na timu ya nne katika timu zilizopanda daraja ni Coastal Union ya Tanga ambayo nayo imeruhusu magoli 9 tu katika msimamo wa ligi. Ukiangalia na Lipuli walikwenda sare ya goli 1-1 na KMC sare ya goli 1-1, wakafungwa goli 1-0 na Yanga, wakatoka sare ya bao 1-1 na Mbao, wakafungwa na Azam FC mabao 2-0, wakatoka sare na Kagera Sugar ya goli 1-1, wakatoka sare na Alliance goli 1-1, wakapata ushindi na Stand United wa goli 2-1. Sasa ukiangalia hizi timu ambazo tunazungumzia zimepanda daraja, zinakuwa zinafungwa Magoli machache tofauti na timu ambazo zimekuwa kongwe katika ligi hii kwa mfululizo ambazo tunaona zimeruhusu magoli nyingi.
Ndio.
Hii inatokana na timu hizi kuwa na nidhamu na timu ambazo wanakutana nazo, uoga au ni kitu gani ambacho kinawafanya kwamba hata timu ambazo zinakuwa ni kubwa kuweza kuwafunga kwa idadi goli chache? Ukiangalia Yanga kumfunga Coastal Union goli 1, au unakuja kuangalia Azam kumfunga Coastal Union goli 2, lakini unakuta timu ambayo imekaa katika ligi kwa muda sasa, Stand United, inakubali kichapo cha magoli 2-1, lakini ikiwa nyumbani.
Goli 2. Tena nyumbani.
Na unaenda kumwangalia Lipuli ambaye naye anaonekana ni mzoefu. Coastal ni timu kongwe, lakini Lipuli mzoefu kwenye ligi kwa sababu Coastal alikuwa ameteremka daraja, naye anakubali sare ya goli 1.
Mimi nafikiri Coast mwalimu wao ameendelea kuheshimu wapinzani ambao anakutana nao, kwa sababu ukiweza kuangalia mechi ya mwisho ambao hii ambao dhidi ya Stendi ambao wamepata ushindi wa goli 2-1, walikuwa kama wamefanya comeback kwa sababu walikuwa wamefungwa mapema sana walifungwa mapema sana na Stendi, goli ambao walifungwa na Bigirimana Blaze, lakini wakarudi wakafanya comeback wakaweza kupata goli la kusawazisha na goli la ushindi.
Blaze,
Na ukija kuangalia kitu ambacho wanakifanya, huwa wanaheshimu wapinzani ambao wanakutana nao, tofauti na zile timu ambazo unaweza kusema zipo katika misimu mitatu au miwili ambayo ipo. Lakini mimi naendelea kusimama katika msimamo wangu ambao nimeendelea kusema pale awali. Timu ambayo inatoka chini ligi daraja ya kwanza kuja juu, akili yao ya kwanza, kichwa cha kwanza kuweza kumaintain, kuweza kubaki. Na ili ubaki lazima uwe na safu nzuri ya ulinzi. Bakari Mwamnyeto ambaye yupo katika safu ya ulinzi ya Coastal Union, kina Hadeyum Saleh ambaye amepata injury sasa hivi anashindwa kucheza kama mlinzi wa kulia, goalkeeper mzoefu kama tulivyotoka kuzungumza kwa KMC wana Juma Kaseja, lakini pia Coastal wana goalkeeper mzoefu Casillas ambaye amecheza Mtibwa, amecheza Simba,
Sharif.
Timu ya taifa,
Casillas timu ya taifa pia, kwa aliendaga paka South. Kwa huenda labda uchezaji wa uwepo wa goalkeeper huyo mzoefu Bakari Mwamnyeto ambaye center back ambaye ameonyesha kiwango kizuri, unaweza ukasema pia wameweza kuchangia kuweza kupata matokeo ambao paka sasa hivi wamefunga magoli 9. Lakini pia hata katika mechi ambazo wamefungwa, sio mbaya kufungwa na timu kama Azam, kwa sababu Azam mara mwisho anapoteza katika uwanja wao wa Azam Complex ilikuwa dhidi ya Yanga, mechi ya msimu uliopita, mechi ya mwisho kabisa, goli ambayo alifungwa goli 2-1, lakini
Ile mipira mbali bado inaonekana matatizo kwa makipa wengi.
na magolikipa ambao wanafungwa magoli yao sio magolikipa wa kawaida. Angalia goli kafungwa nani?
ni magolikipa bora,
Juma Kaseja amefunga goli hilo. Lakini pia hata kwenye mchezo huu hawa Alliance waliweza kufunga hii goli, anafungwa Casillas. Goli ile anafungwa Casillas. Lakini pia Juma Kaseja naye ameendelea kufunga magoli kama haya. Unaona magolikipa bora ambao tunaweza kuwazungumza kwa statistics zao ambao wanazo, wanaendelea kufunga magoli ambao ya kutokutarajia. Lakini pia naweza kusema Coastal ni timu ambayo mwalimu Mgunda kama akiendelea kuwa na credit hii, kwa sababu kuna wachezaji wengine bado wana uwezo kwenye timu yake, naweza kusema hajatumia. Wana center back mmoja ambaye ana uwezo pia hata kucheza namba 6, Adili Nasolo ni mtu ambaye anaweza akasiba vizuri pia pale. Asmanidi Chuji ambaye katika mechi za mwisho hatujamuona, ni mmoja wa wachezaji ambaye pia licha kuonekana kilomita zimesoma, lakini mtu ambaye mchezaji mzuri ambaye anaweza kucheza katika defense ya ulinzi. Kwa hiyo naweza kusema na hapa credit pia Coastal Union pia kuweza kumaintain mpaka sasa kuweza kuruhusu magoli 9 tu katika ligi.
Naam, tumeona save hizo ambazo zinaonekana hapo, Hussein Sharif akiwa anaonyesha ukongwe wake katika kuokoa na kuwa mchango katika yale magoli machache yaliyofunga Coastal Union.
Ndio.
Lakini falsafa za Juma Mgunda, mchezaji wa zamani wa Coastal Union, timu ya taifa ya Tanzania, akiwa na kina Kasa Musa, Ali Maumba na kina Razak Yusuf Kareka, ilikuwa ni kushambulia na kufunga.
fundi wa mpira.
Inakuwaje falsafa ya Coastal Union haipo zaidi katika kushambulia, na tunaangalia idadi ya magoli ambayo wanafunga Coastal Union?
Umeuliza swali zuri sana. Falsafa hiyo ambayo yeye kati anacheza kama mshambuliaji ilikuwa ni kushambulia. Lakini sasa leo hii unakuta hawezi kuiapply ile falsafa, ni kutokana na wachezaji walioko ndani ya timu yake. Kwa sababu leo hii Coast hawana Saidi Kolongo ambaye alikuwa anacheza fullback wakati ule anacheza. Coast leo hii hawana Kasamusa ambaye alikuwa anacheza midfield. Coast unakuta leo hii wala wana Mtenje Albano, unaona wana Alikiba ambaye hajacheza bado, wana mdogo wake na Daniel Yanga, Ayubu Yanga. Kwa hiyo unakuta anafanya kazi na aina ya wachezaji ambao yuko nao, kwa sababu huwezi kuifanya timu ishambulie kama huna watu wa kushambulia.
Uweze kufanya timu ishambulie kama una wachezaji washambulie. Kagera Sugar, moja ya timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, wakiwa na kocha ambaye ana uwezo wa kusoma mchezo na kubadilisha, kocha kijana kabisa Maxime. Imeruhusu na magoli 9. Kagera Sugar walipata ushindi wa 2-1 na Mwadui, unaweza kaangalia sare ya 2-2 na Tanzania Prisons, wakaenda Mbeya wakatoka sare ya goli 1-1. Kagera Sugar wakapata ushindi wa 3-1 dhidi ya Ndanda, sare dhidi ya Coastal Union, wakafungwa na ndugu zao Mtibwa Sugar goli 1-0, lakini pia wakapoteza goli 1-0 na timu ya Azam FC. Wameimarika msimu huu au wamezidi kudidimia?
Unamzungumzia kocha bora wa msimu miwili iliyopita Mecky Maxime, ni mwalimu ambaye licha ya kucheza timu ya taifa, licha ya kucheza timu kama Mtibwa, ni kocha bora ambaye aliweza kuchukua tuzo hiyo msimu miwili ambao umepita. Lakini msimu uliopita Kagera Sugar ni moja ya timu ambayo unaweza kusema haikuanza vizuri licha ya msimu wa nyuma yake kuweza kumaliza vizuri, ikimaliza katika nafasi ya tatu kwenye ligi. Imekuja msimu uliopita haikuanza vizuri, ilikuwa na matokeo mabaya mfululizo, na mechi ambazo wakasema alicheza vizuri ni mechi dhidi ya Mtibwa ambao alishinda mechi zote mbili kuweza kupata pointi 6, lakini walikuwa na matokeo ambayo mengi hayakuwa mazuri mfululizo. Msimu huu unaona wameamka na tangu wameanza ligi, mechi ambayo walipoteza kabisa, mechi ya kwanza ilikuwa mechi dhidi ya ndugu zao Mtibwa Sugar, ndio mechi ambayo walipoteza, lakini pia ni timu ambayo imefungwa magoli 9 mpaka sasa hivi. Lakini pia unaweza kuona timu ambayo unaweza kusema imezinduka au imeamka, kwa sababu licha kwa imemaliza ligi vibaya, lakini msimu huu unaona wanapata matokeo mazuri na wanakuja vizuri. Lakini pia unaona kabisa hata magoli ambayo wanafungwa sio magoli ya masiala masiala, unaona magoli ambayo yanafungwa nadhani mwenyewe unayaona kwa staili kama hii.
Fande Jeremia
Na kabla hujamlaumu golikipa yule Saidi Kipao, golikipa wa Kagera Sugar, tazama hiyo follow imepigwa na nani?
Afande.
Imepigwa na Salum Kimenya ambaye ni miongoni mwa
Salum Kimenya
Kimenya mwenyewe.
wachezaji anayetokea timu ndogo kushirikishwa katika kikosi cha timu ya taifa.
ndio.
Okay, timu ya taifa.
Lakini pia mi kidogo ni hadi hapo au bora pia ambao wanaoneshwa na oza wa sasa Juma Nyoso amekuwa na kiwango kizuri pia kuweza kusema kujenga ngome nzuri ya ulinzi pale nyuma, kufungwa magoli 9 katika zaidi ya mechi 10 sio kitu, kufungwa magoli 9 katika zaidi ya mechi 10 sio kitu kibaya, kwa sababu msimu uliopita Kagera alionekana haiko vizuri cha kuwa na sheheni wachezaji wazuri kabisa, kwa sababu msimu uliopita alikuwa na Dabo yeye na Mohamed Faki, golini kuna Juma Kaseja, lakini walikuwa hana matokeo mazuri.
Kupotea kabisa.
Lakini sasa hivi Juma Kaseja hayupo, Faki hayupo, yupo mwenyewe, wameweza kumaintain kwa magoli hayo.
Naona save hiyo ya Kipao hapo.
Kipao
Kipao, unaona golikipa mzuri. Nakumbuka misimu miwili nyuma golikipa aliitwa timu ya taifa, na mechi ambayo ilimbeba kuitwa timu ya taifa ilikuwa ni mechi JKT Tanzania dhidi ya Simba.
Simba na Simba.
Alionyesha save nzuri sana.
Akaenda Nigeria.
Yeah, ukimkumbusha Laudi Mavugo msimu wake wa kwanza magolikipa ambaye alimnyima la Saidi Kipao ni mmoja wa golikipa ambaye alimnyima la. Nakumbuka uwanja huu hapa, saves kama hizi ambazo tunaziona hapa, alifanya saves nyingi sana. Kwa hiyo ni mmoja wa golikipa ambao wakiendelea kuaminiwa akipata nafasi kama hizi za kucheza, ni moja upcoming mzuri ambaye atakuja kuisaidia pia hata timu ya
Haya.
Lakini pia kazi nzuri ya Moloto Musa Mbaya, kwa sababu yeye ndio kocha magolikipa wa Kagera Sugar.
taifa Tanzania.
Kwa hiyo unaona msimu uliopita hakuwepo na timu, alikuwa na Ndanda. Msimu huu amerejea tena kwa sababu Moloto alikuwepo na Kagera Sugar akaondoka, sasa hivi amerejea tena. Kwa hiyo kiwango anachokionyesha golikipa Saidi Kipao ni kazi nzuri ya Musa Mbaya ambaye ni kocha wa makipa Kagera Sugar.
Shukran sana Tobias na Kenyenge kwa kuweza kupitia yale ambayo yapo, na tunajua kwamba dirisha dogo limeshafunguliwa.
Ndio.
Elias Maguri akisaini mkataba miezi 6 na KMC, bado tutayasikia mengi sana, nyingine tetesi kuhusiana na Tom naye kwenda kwa wekundu wa Msimbazi, bado tutasikia mengi sana.
Simba. Ndio.
Bila shaka dakika 90 za wiki ijayo zitakuwa na mengi mazuri ambayo makubwa zaidi yatakuwa ni dirisha dogo na nani anakwenda wapi. Lakini cha muhimu zaidi ni kwamba sasa hivi macho na masikio yetu yanaelekea katika timu yetu ya taifa kuiombea iweze kufanya vyema katika mchezo dhidi ya Lesotho ili tuweze kufuzu kwa michuano ya Afrika ambayo itafanyika kule Kameruni. Nishukuru sana kwa uwepo wenu, na hii inanipa fursa basi ya kwenda katika mapumziko mafupi, na nitakaporudi hapa Athumani au Othman Bemelenga pamoja na Pasco kwa Kabombe watakuwa hapa kuzungumzia ligi daraja la kwanza. Tumerejea ndani ya dakika 90 nilizokuambia kwamba hazina nyongeza, hazina punguzo, bali 90 kamili. Tukimaliza kuangalia ligi kuu ya soka Tanzania bara, sasa ligi daraja la kwanza FDL. Maana hapa ndio ambapo tunapata timu zitakazokuja kujiunga katika ligi kuu ya soka Tanzania bara baada ya zile zilizochemsha kuteremka daraja. Na hapa niko na wataalamu wa FDL.
Pasco Everest Kabombe pamoja na Athumani Bemerengo. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo safi.
Uko vizuri?
Na mimi niko vizuri.
Shwari. Hivi nikikuona hapa namkumbuka Bob Chopa, namkumbuka Mwidini Cheupe, namkumbuka Mwidini Siso.
Tutukigi, Mapita, Mateneke, akina Katuba kabla hajaja mjini.
Muona eneo lake. Kina Katuba. Basi tunaweza tukaongea lugha moja hapa kabisa.
Kabisa.
Athumani, mambo vipi?
Naam. Shwari.
Pilika.
Fresh.
Nakusikia unaunguruma kwenye redio sana. Lakini sasa leo nataka tuende sambamba hapa, hususan katika ligi hii ambayo wengi huwa hawaifuatilii mapema, ila wanasubiri pale timu zinapo mwisho mwisho waanze kutoa utabiri wao wa mwisho.
Mwisho mwisho kule. Mechi tatu, mechi tano, nani anapanda?
Lakini unaionaje ligi mpaka sasa hivi?
Ligi iko vizuri na kikubwa ni namna ambavyo imeonekana kuwa na ushindani, kwa sababu mara kadhaa ama misimu kadhaa nyuma unaweza kutabiri kwamba kwa hivi tunavyokwenda timu labda tatu, timu labda nne mpaka kwenye hii raundi ya sita anaweza akawa anaonyesha dalili ya kupanda. Lakini kama surprise kwenye makundi yote mawili, kundi A na kundi B, unaona kabisa ushindani mkubwa ukianzia kwa kundi A, mtu mpaka kwenye nafasi ya 8 pia ana uwezo wa kushinda mechi zake na akaenda akawa kwenye msimamo kwa juu. Lakini pia hata kundi B, sehemu ambako unaweza nikasema kuna giants wengi, lakini inaonekana kabisa surprise Pamba amekaa juu ya msimamo, kitu ambacho wengi hawakutarajia. Ni kwa namna ambavyo wameonekana kuwa na ushindani, hasa kwa namna ambavyo wanacheza michezo yao. Kwa hiyo ligi ambayo iko tofauti na vile ambavyo watu wengi walitarajia kwamba labda fulani fulani fulani, kama kuna uwezekano wa kushortlist kwamba fulani anaweza akapanda, fulani anaweza akapata matokeo, ni kitu ambacho nafikiri ligi inapoteza ile ladha yake halisi. Lakini kwa hivi inavyokwenda, mtu ambaye umtegemea anapata matokeo ni kitu ambacho ni cha kufurahisha, kwa sababu ligi inaonyesha kuwa na ushindani. Timu nyingi pia zimejipanga licha ya kuwa na haya ambayo yanazungumzwa kwamba kuna ukata, sababu za hapa na pale, lakini still hazionekani kuathiri matokeo ndani ya uwanja, kwa sababu kwa story kama hizi ukata na vitu kama hivyo, timu labda imeshindwa kusafiri, kujikimu, vitu kama hivyo, natarajia kuona labda kuwe na vitu vya nje ya uwanja ama vya nyuma ya pazia vinafanyika, timu inashindwa kuonesha ushindani ambao wanaotarajia uwanjani. Lakini licha haya yote kuzungumzwa, still bado ligi inaonekana kuwa na ushindani, kila timu inapambana kupata alama tatu.
Na wanaposema pale, mshikaji wangu alikuwa anazungumza siku zote, ukimsifia baba yako anajua kukimbia, msifie na yule anayemkimbiza, na ninakwambia kwamba msimu ujao mimi lazima nitapanda daraja na yote nitakuonyesha.
Kupanda daraja ya kupanda kwa kuzungumza, unapanda kwa kushinda uwanjani. Na katika raundi hii ya sita ambao walikuwa nyumbani Dodoma, timu ya rafiki yako wamepigwa 3-0 na watu kutoka Kyela, kina Mwaikimba pale kaingia, nasema Brace ameingia mara mbili kwenye lango akapoteza pale. Lakini ligi kwa ujumla wake, kabla tujaichambua chambua kipande kipande, ni ligi ambayo miaka yote imekuwa na mambo mengi ya nje ya uwanja kuliko ya uwanjani. Ukata, ulalamishi juu ya waamuzi, hiki kinatokea hiki kinatokea kile. Lakini mpaka sasa ambacho kimeonekana, walioanza kwenye ukata wameanza Kiluvya. Kiluvya mechi ilikuwa ichezwe Jumamosi, ikalazimika kusogezwa mbele ichezwe Jumapili kwa sababu mpaka Ijumaa kwenye saa 11 walikuwa bado hawajasafiri. Walikuwa bado hawajapata pesa ya kutoka kwao pwani kwenda Mbeya. Lakini baadaye wakapata, wakaondoka majira ya jioni saa 1:30 ndo wakaenda. Kwa hiyo tayari ukata umeshaanza kuonekana raundi ya sita kati ya raundi 22. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hapo katikati nini kinaweza kutokea, na ni ligi ambayo unajua haina mdhamini. Upande wa malalamiko ya waamuzi tayari tumeshaanza kusikia wanasema hivi, hao wanasema vile, lakini pia timu ambazo zinakuwa zinaongoza kwenye mchezo, wachezaji wameanza kutumia mbinu ambazo si sahihi za kujiangusha sana, kiasi kwamba kuna mchezo mmoja huo wa Dodoma ililazimika kuongezwa dakika 8 kwa sababu Boma alikuwa akijiangusha angusha wakati wameshapata magoli 3. Na hilo jambo pia Julio alilalamikia alipocheza na Polisi Tanzania kule uwanja wa Ushirika Moshi. Kwamba baada ya jamaa kupata goli yani kila mtu anaumia bila sababu. Kwa hiyo bado mbinu ni nyingi sana. Kupanda daraja kuna mbinu nyingi sana zinatumika pato.
Sasa hayo unaenda nayo, afu unaenda kwenye ligi daraja la kwanza unakutana na kina Kagere na kina nani, sijui kama unaweza ukadondoka kwa muda huo. Nimesikia pia Leha nao walisafiri wakacheza mechi na kuondoka siku hiyo baada ya mechi. Mambo haya ukata unayazungumzia.
Kuna hali wamekuwa kama fukwe ya bahari Rea. Yaani kuna wakati mwingine unakuta maji yako karibu na nyumba za watu, baadaye unakuta kama kuna uwanja wa mpira, yani hawaeleweki, maji kupo maji kujaa. Walianza vibaya, katikati wakashinda mfululizo, wameanza kupoteza tena. Na kidogo kidogo watu wanaanza kuondoka, kina hivyo Mapunda wameshachomoka.
Mechi mbili za mwisho wamepoteza wakiwa nyumbani, wamekwenda kutoa sare pia away.
No, haya.
Kwa bado.
Huo ni udambu udambu ambao unaupata hapa tukiwa na Athman pamoja na Pasco kuzungumzia ligi daraja la kwanza FDL. Lakini haya yanaweza nikawa ni maneno ambayo umeyapata. Sisi tumetambaza wenzetu Tanzania nzima kufuatilia michuano hii ya FDL. Hebu tupate rashalasha. Wazungu wanasema ile ni kama highlights ya yale ambayo yamejitokeza wiki hii katika mechi za FDL.
Mara baada ya pambano hilo kukamilika, nimezungumza na makocha pamoja na wachezaji wa timu zote mbili kuhusiana na mchezo huo kwa ujumla.
Matokeo ya mpira yako matatu. Kadri unavyokosea unatakiwa uende ukajifunze. Sisi tunajua tumejikwaa wapi, tunajua tunaenda kurekebisha sehemu gani. Tunarudi nyumbani, tunaenda kujipanga kwa ajili ya michezo inayobaki.
Siku moja nilizungumza hapa kwamba kwa namna tunavyotengeneza nafasi, tukiwa na matumizi mazuri ya nafasi, kuna siku tutafanya maajabu hapa. Naona leo imetokea. Kwa hiyo tutazidi kufanya hivi kwa mechi za nyumbani, sisi hatakuwa na masiara ya mtu atakayekuja hapa. Nafasi tukipata za goli 5 tutafunga goli 5. Kwa sababu sasa hivi timu imekaa vizuri, wachezaji wako vizuri, tunakuwa wanafanya training, wanafanya vizuri kwenye training. Ndio kitu ambacho kimetusaidia leo kuweza kupata matokeo haya na kutumia nafasi ambazo tumezipata.
Game ya leo ilikuwa ngumu, isitoshe tulikuwa ugenini, lakini bado tunajipanga, naamini tutarudi tena.
Game ilikuwa nzuri, tulijiandaa kwa sababu tulijua nao moja kujiandaa, lakini tumetumia nafasi kipindi cha kwanza kuhakikisha kwamba tuna let down na wamekubali. Kwa hiyo tunashukuru kutoka na ushindi wa pointi 3.
Aidha, mashabiki wa timu ya Mawenzi waliokuwa na furaha isiyo na kifani wameweka bayana matumaini ya timu yao kuendelea kufanya vizuri kwa michezo mingine ijayo.
Napenda kushukuru kwa matokeo leo tuliyopata, kwani yatugea morali katika timu yetu. Sasa kikubwa kilichobakia ni kimoja, Mawenzi tuwe wamoja, tujumuishe nguvu zote tuweze kusonga mbele. Mwaka huu tunaweza tukaingia Premier kama tunajipanga vizuri.
Naomba kuwahamasisha wanamichezo wa Morogoro, mashabiki wote kwamba katika mechi zijazo za mbele yetu naamini tutapata matokeo mazuri zaidi ya haya. Kwa hiyo napenda tu kuhamasisha kila mechi tujitokeze kwa wingi, tuegee support timu yetu.
Timu ya Mawenzi Market imefikisha alama 10 mara baada ya kucheza michezo 6 ya kundi A. Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Robert Mayungu akiteremshia taarifa hiyo ambayo Mawenzi Market walishindilia magoli 4 timu ya Njombe Mji. Na umeweza kuona watu wengi walikuwa wanajiuliza, lakini baada ya kumuona Abdulkasim akumbuka kumbe ndio timu iliyocheza mechi ya kirafiki na Yanga hii na mpira kuonekana ni wa kuvutia zaidi.
Naam.
Kwa matokeo haya na kiangalia taarifa ya Robert inaonyesha mechi takriban point 10 sasa katika msimamo wao ambao wanaendelea nao.
Wana alama 10, lakini pia ni timu ambayo imefunga magoli mengi
Alama 10.
Ya pili nyuma ya Mbeya Kwanza.
na ya pili nyuma ya Mbeya Kwanza, lakini pia ni timu ambayo ina wastani mzuri kwa maana ya magoli ya kufunga na kufunga wenyewe wana faida magoli 6. Lakini pia wakimpata mtu wa kumpiga huwa wanamtandika vizuri tu, yani huwa hawamuonee huruma. Na ni timu ambayo kwa kweli inaonyesha kwamba huenda ikawa ni moja kati ya wapinzani wale wa juu, kwa sababu ukiangalia hata kwenye msimamo huu wenyewe wako nafasi ya pili nyuma ya Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza ambao walicheza siku ya Jumapili kwa sababu Kiluvyo walichelewa. Hizi ni zile timu 6 za juu kwenye kundi A, na ukiangalia mpaka mtu wa 6 bado ana nafasi na yeye ya kusogea mpaka nafasi ya pili, kwa sababu Majimaji akishinda mechi moja anakuwa na alama 12.
Yeah.
Kwa hiyo ukitetereka tu kidogo umeachwa. Ndio kitu ambacho kimekuwa na upinzani mkubwa sana. Yani kuanzia nafasi ya pili mpaka ya sita ukiangalia ni 10 10 10 9 9. Kwa hiyo ni mechi ambazo bado ni kundi ambalo bado ni ligumu kulitabiri nini kitatokea. Lakini mwanzoni wakati ligi inaanza, katika timu ambazo zilikuwa zinazungumzwa sana si pamoja na Mbeya Kwanza.
Yeah.
Ni timu ambayo imeshika nafasi ya 4 pale kwa maana ya Namungo, watu ndio walikuwa wakizungumza sana sana sana.
Sana sana.
Watu mpaka wakafikia kuisababisha sababu kuna kiongozi mkubwa kule, labda itakuwa hivi itakuwa vile. Mpira ni uwanjani na hiki ndicho ambacho kinatokea.
Kabisa.
Na nikupe taarifa tu, nimethibitishiwa na afisa habari wao Kindamba.
Yeah.
Kindamba ndo afisa habari wa Namungo. Ameniambia tarehe 18 wanacheza mechi ya kirafiki na Yanga kule kwenye uwanja wa Majaliwa.
Yeah, aliongea jana na Dilaru baada ya mchezo ule timu ambazo watakumbana nazo.
Naam.
Lakini pia Othman Athmani, nikiangalia hapa naona wawakilishi wa kudumu wa ligi daraja ya kwanza Friends Rangers. Manake wamekuwa katika ligi hii mpaka unaweza ukadhani kwamba wao ni wawakilishi wa kudumu katika
Kabla Bemilengo hajachangia hapo, nikukumbushe tu msimu uliopita ilifikia mahali Mzozo alikuwa na interview moja tumefanya naye akasema bwana waondoke watuachie ligi yetu.
Wapande watu wachie ligi yetu ya.
Yani kwamba yeye alishakubali.
kwamba hii ligi ni ya kwao. Yeah, lakini ukiangalia hapa kitu ambacho kilikuwa kinaleta mshangao kwamba timu ikiteremka katika ligi kuu ya soka Tanzania bara bado inakuwa ina nguvu kidogo, lakini nikiangalia mwenendo wa Majimaji, nimeweza kuangalia Njombe Mji katika msimamo huu, lakini pia nikiangalia
Njombe Mji wako kwenye zile sita za chini.
kwenye ile kundi lingine, lakini nikiangalia katika msimamo huu jinsi ulivyo, Mbeya Kwanza, Mawenzi Market, Mlale, Namungo, afu nakuja kuona Friends na Majimaji. Hii inatupa taswira gani?
Ukiangalia nafikiri kikubwa kinaonyesha namna ambavyo timu ambazo unatarajia tangu msimu unaanza zitafanya vizuri. Mlale walikuwepo kwa sababu wanatarajia kuona wakiwa na mwendelezo tangu msimu uliopita. Mechi walishindwa kupanda kwenye mechi ya mwisho ambayo KMC walikwenda kushinda Songea goli 1-0 la Humud, wakapanda KMC, Mlale Wakabaki. Kwa hiyo ni watu ambao nafikiri ile dhamira yao ya kupanda itakuwa still iko pale pale. Kwa hiyo kuwaona pale wakiwa wanawania kuwa kwenye nafasi ya kwanza ni kitu ambacho si cha kushangaza, lakini wanashangaza Mbeya Kwanza ambao unaona kwenye nafasi ya kwanza wakati ligi inaanza hawakuwa watu wa kuzungumzwa sana, japo hata msimu uliopita walikuwa naweza nikasema ni middle table team. Hawakuwa wanafanya vibaya, lakini pia hawakuwa wanafanya vizuri. Walikuwa katika nafasi za katikati. Kwa inawezekana baada ya msimu uliopita kuja mpaka msimu huu wamejifunza baadhi ya vitu na wamepata experience toka msimu uliopita, wamepata ukomavu. Ndio maana inawezekana kutokuzungumzwa kwao wanaitumia kama advantage kwamba hamtuzungumzi, hamtuoni kama timu ambayo ni threat. Kwa hiyo tunatumia hapo hapo nafasi kupenetrate kwenda juu. Lakini umezungumzia Friends kwa msimu uliopita, nafikiri walikuwa na wenyewe wamebakiza kidogo tu kupanda. Utakumbuka ni mechi mbili, moja ilikuwa nafikiri kati ya ile mechi ya African Lyon ambayo walipoteza, wakapoteza nafasi ya kupanda, lakini timu ambayo kama ulivyosema wao wanaamini ligi daraja la kwanza ni sehemu yao, wana kikosi ambacho kinaonekana kwa kizuri, lakini naweza nikasema wanashindwa tu kuwa na mahesabu mazuri sehemu ya kupanda, kwa sababu hata ukiangalia kwa namna wanavyokwenda msimu huu ndivyo ambavyo walikuwa wanakwenda msimu uliopita.
Mechi mbili
Yani sio timu ambayo unaikuta kwenye timu ambazo zinatarajia kupanda, zinatumia nguvu sana kuhitaji kupanda kwa maana matokeo ambayo wanapata, lakini sio timu ambayo inakuwa na matokeo mabaya. Kuna timu ambayo nafikiri wanatakiwa kuongeza, hasa kwa vile ambavyo wanaweza kaenda kucheza mechi zao za mwisho, kuona wanaweza akarekebisha makosa ambayo yalifanyika msimu uliopita. Msimu uliopita walibakiza kidogo tu kupanda. Kwa msimu huu wajifunze kutokea pale, nafasi waliopo, nafasi ya tano sio mbaya, kama wataendelea kuwa na consistency wanaweza kufanya vizuri. Lakini umezungumzia Njombe Mji ambao unatarajia kuona wakiwa kwenye nafasi nzuri kutokana na kile ambacho walikuwa nacho msimu uliopita, kwa maana walikuwa kwenye ligi, wanatarajia kuona msimu huu akiwa wameshuka, at least waonyeshe ushindani kuliko hizi timu ambazo zilikuwepo ligi daraja la kwanza ama zingine zimetoka ligi daraja la pili. Naweza nikasema haiwezi ikawa inatoa ulazima kwamba lazima uendelee kuwa kwenye wakati mzuri kama haukuwa na maandalizi mazuri. Cha kwanza unatarajia kuona kama walikuwa na malengo hayo, basi wangepambana. Wachezaji wengi waliokuwa nao kwenye kikosi chao msimu uliopita wakiwa kwenye ligi wangeendelea kubaki nao, lakini wengi ukiwatazama akina Jimmy Shoji yuko Lipuli, akina Rafael Siame ameondoka amekwenda, ambao wengi wameondoka kwenye kikosi.
na wengi tu wameondoka. Na kuongezea hapo Bemelengo kwenye timu ya Njombe ni kwamba wenyewe walikuja baadaye kukaa na kuamua kuisaidia timu yao na kuingia kwenye uchaguzi.
Kwa hiyo
Wakafanya uchaguzi kupata viongozi wakati ligi imeshaanza.
imeshaanza.
Kwa hiyo hawezi kufanya usajili, hawezi kubadilisha timu, yani mpaka hapo itakapotokea dirisha dogo ndio waweze.
Kosa kubwa sana
Kwa hiyo walifanya uchaguzi wakati ligi imeanza, tayari wameshapoteza karibu michezo miwili nyuma. Maana walianza na Namungo akapoteza, wakaja wakaenda kule wakacheza na Rea, wakafungwa na Rea pale pale Njombe kwenye uwanja wao wa Sabasaba. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuja kuzinduka baadaye. Lakini Friends na wenyewe ni timu ambayo si kwa mwaka jana tu kwamba ilipoteza kidogo ile michezo miwili ya mwisho. Hata mwaka juzi pia kama unakumbuka kulitokea vurugu sana mechi ya Lipuli ile. Wakati Lipuli wanapanda kulitokea vurugu sana, vurumai, watu wamepigwa wakasema oh, ukienda huku polisi wanaingilia na nini na nini. Lakini hata msimu wa nyuma pia ambao alipanda maji maji kwamba tumefungwa goli limepelekwa na mkono kwenye nyavu. Kwa wenyewe ligi inapoanza wanakuwa wanacheza kawaida. Ikizunguka mzunguko wa pili, kwa maana raundi ya pili, wanaamka.
wanaamka.
Sasa wanakuja kuamka wakati kuna watu wana alama nyingi, ndio unakuta bado mechi moja mechi mbili ndio wanapotea.
Naam, basi hebu tuangalie pia nyingine hii ambapo ni mchezo wa Dodoma FC dhidi ya Bomba, mchezo ambao Pascal alikuwa anauzungumzia hapa kwamba Dodoma wakiwa nyumbani wamekula kichapo cha magoli 3-0.
Wanakuwa bado wako katika wana moto, wanatoka kwenye ligi wameshuka, lakini sisi baada ya mechi zetu kwa sababu zinaisha mapema tutapumzika. Sasa kuja tena kujitiuni, kuja kupambana na mtu ambaye tayari ameshuka na ana moto wake, hii bado ni changamoto. Lakini kwa sababu mpira wa Tanzania wachezaji wanafanana, hilo halitupi tabu. Tutapambana kuhakikisha kwamba tunafanya lile linalotakikana kama ikipitia hivyo, kwa sababu mimi timu yangu naamini mwaka huu tutatoka katika zile timu mbili bora, katika kila group yangu itakuwa mojawapo.
Kama timu ya Boma tumejiandaa vizuri kushindana michezo yote, hususan mechi ya kesho. Katika mechi ya kesho tumejiandaa vizuri, tukaondoka na pointi 3. Ukiangalia uwiano wa kwetu sisi wa pointi 8 na huyo ambao anaongoza pointi 11 ni uwiano wa pointi 3. Kwa hiyo sisi wenyewe tunataka tuongoze ligi kuanzia kesho.
Lakini na sisi bado tuna matumaini makubwa kwamba timu yetu itafanya vizuri, na naamini kabisa wananchi wa mkoa wa Dodoma tuendelee kuiunga mkono timu yetu ili tuweze kufikia azma ya kupata timu ya ligi kuu ambayo pia itatupa nafasi ya kuongeza na kuinua vipaji vingi katika mkoa wetu wa Dodoma.
Zote hizi ni potential kuingia ligi kuu, na mchezo wa kesho ni mgumu kwa sababu tunacheza na timu ambayo iko makao makuu ya jiji hapa ikifundishwa na Julio, lakini timu ya Kyela pia Boma FC, sijui kama umewahi kuiona hiyo timu inakuja hapa Dodoma kuwapa dozo wa Dodoma, kuwapa ile ndio tunaita Nyasa Lake Shore Soccer.
Naam, utamu huo wa kutembelea makao makuu Dodoma na kwenda katika ofisi za bunge, lakini pia ni sehemu ambayo pia inaonyesha jinsi gani wabunge wamekuwa pamoja katika kuhakikisha kwamba timu zao zinapanda daraja na kufanya vizuri katika madaraja ya juu. Tumemwona naibu waziri Mavunde ambaye ni mbunge wa Dodoma mjini akizungumza kabla hapo, lakini pia tumemwona mbunge wa Kyela Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe naye, na ndio kilichotokea
Alichokisema ndicho kimetokea, kwa sababu alisema kwamba wataonyesha ile Nyasa Lake Show football, Lake Show football.
Nyasa. Kwa hiyo ile Nyasa show ndio hiyo ilionekana.
Ndio imeonekana na wameshinda 3.
Goli 3.
Mwaikimba akiingia mara mbili kambani.
Lakini Julia alionekana amejiamini kabisa katika mazungumzo hapo kabla ya mechi.
Mwaka jana alisema atapanda, mwaka huu anasema katika zile timu mbili za juu yumo. Kwa hiyo hana uhakika sana na nafasi ya kwanza, lakini ya pili ipo. Unajua anoshinda anakuwa wa kwanza kwenye kundi, anapanda moja kwa moja.
Oh.
Anakuwa wa pili ndo atasubiria ile playoff. Unajua ligi ya mwaka huu ina playoff, watachukuliwa wawili huku huku na huku, itachezwa kutafuta mtu mmoja ambaye atakuwa watatu. Sasa huyo watatu anaweza akawa ni yule ambaye alikuwa ligi daraja la kwanza, alikuwa ligi kuu, au mwingine ambaye alikuwa huko chini akapanda.
Wale ambao wameshuka hivi.
Kwa hiyo ni nafasi ambayo si ya uhakika. Ukiwa wa kwanza ndo unakuwa na uhakika wa moja kwa moja.
Okay. Sasa ngoja tukae na hili hapa na tumeweza kuangalia hii group B hili ambalo
Ili group B timu zile sita za mwanzo za juu. Ambapo Pamba kama tulivyosema, lakini sasa kuanzia kwa Pamba mpaka kwa Arusha United wote wamelingana alama. Na kuanzia kwa Geita mpaka kwa Rhino hizo timu zote mbili zimelingana alama, na Polisi Tanzania wenyewe ana alama 9. Kwa hiyo ukiangalia hata walioko nafasi hizi ni zile sita za chini sasa kuanzia ya 7 mpaka ya 12.
ya hizo tutaziangalia baadaye. Ngoja nilikuwa nataka niangalie zile za juu kwanza alafu ndo tuje huku katika hii nafasi. Kwa hiyo
Hizi hapa ukiangalia kwa mfano kuanzia namba 6 kwenda juu, yoyote anaweza kaongoza kundi muda wowote, kwa sababu hata namba 9 waliko nafasi Polisi Tanzania wakishinda anakuwa na alama 12 ambazo ni nyingi kuliko za Pamba ambaye anaongoza kundi, na ndio kundi ambalo lina upinzani mkubwa zaidi na zina majina makubwa makubwa huku. Kuna Pamba, kuna AFC, kuna Arusha United, kuna Rhino, kuna Geita. Unajua Geita ni tuma za kupanga matokeo ile 8 huku 9. Kwa hivyo unakumbuka ile mwaka juzi ile.
yeah.
Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa inatamani kupanda muda mrefu. Rhino unajua ishacheza ligi kuu. AFC ishacheza ligi kuu. Arusha United kwa jina la kwao la zamani kwa maana JKT Oljoro alishacheza ligi kuu. Kwa hiyo ni timu ambazo zote zina kuna huo msukumano. Mtu ambaye ni mgeni hapa, maana Polisi Tanzania pia walishacheza wakati wakiitwa Polisi Morogoro. Kwa hiyo hapa mgeni ni Boma. Hii timu akina Mwaikimba. Hii ndo timu mgeni na inaonekana inafanya vizuri mpaka sasa, iko nafasi ya pili, na ni timu ambayo watu wa Arusha kabla ya kucheza mechi moja pale Arusha watu walikuwa wakiicheka kwa sababu katika wale wachezaji karibu 20 walikuwa wanafanya mazoezi siku moja kabla ya mechi walikuwa wamevaa jezi tofauti tofauti, kila mmoja ana Barcelona, huyu ana Madrid, huyu ana Spurs, huyu ana Man U. Ikaonekana kama timu zimekutana kutana, lakini kesho yake kwenye mechi walitambua na kweli hii timu na inacheza sasa. Na mpaka sasa hivi unaona kwenye msimamo kwa kweli wanapambana pambana sana, na unaposhinda ugenini goli 3, hata ukishinda kwako hata goli 1 goli 2, mtu hawezi kusema unapendelewa.
Inaonekana kitu cha kawaida.
Inaonekana kitu cha kawaida.
Lakini kwa Pamba, mshikamano ambao umeonekana kwa wachezaji wa zamani wa timu hiyo walio nje na walio ndani kuhakikisha kwamba Pamba inapanda daraja, kwa kusema kwamba timu ambazo sasa hivi ziko katika ligi kuu sio timu zenye washabiki wengi katika kanda hii ya Ziwa. Na wengi wanataka kuhakikisha kwamba Pamba irudi ili kanda ya Ziwa iwe na timu yenye mashabiki wengi. Na tumeona ushirikiano ambao wanao akina Fumo, tumeona akina Ntezo wakizungumza kuhusiana na kuirudisha Pamba. Inaweza ikawa ndio hiyo chachu tunaiona kwa Pamba kuweza kufanya vizuri katika mechi za awali.
Probably ndo kitu kikubwa ambacho nafikiri kinawapa hali ya ushindani ambao wanaonekana kuwa nayo, kwa sababu ukiangalia wakati msimu unaanza pia hawakuwa wanazungumzwa kama ni timu ambayo inaweza ikawa hapo ambapo walipo, lakini kumbe bila kuzungumzwa, bila kuonekana, walikuwa wanajipanga na wanaamini kabisa kuna vitu ambavyo wanaweza wakavifanya vikaja kuwapa kitu kikubwa ndani ya uwanja. Na mechi yao nafikiri ambayo imechezeka Jumamosi ilikuwa ni mechi dhidi ya Geita Gold, mechi ambayo ilimalizika kwa sare ya goli 1-1 wakiwa away, mechi ambayo watu wengi walikuwa wameipa attention kubwa kutokana na kila ambacho tangu mwanzo kilizungumzwa kwa Geita Gold kwamba itakwenda kuwa ni timu ambayo inaonyesha nia ya kupanda, lakini inaonekana kuwa surprise kwa sababu hata maandalizi yao kwa Geita yalianza wakiwa wamechelewa, kwa sababu utakumbuka ile approval yao ya kushiriki sasa kwa jina hilo la Geita walipata baadaye baada ya kwenda kununua ile timu ambayo wamekuja kuibadilisha jina kuita Geita. Lakini kwa Pamba wameonekana sasa baada ya mechi ya raundi ya kwanza mpaka raundi ya 4 hivi wakaonekana ni timu ambayo ina kitu ambacho wanaweza wakifanya uwanjani ikaonekana ni cha kiushindani. Kwa hiyo kwa hivyo Kwenda inawezekana watu kukaa kwa pamoja, kuwa na umoja mkubwa kuhakikisha kwamba wanatakiwa kupambana kwanza kuisupport team kwa maana financially, kwa sababu hii ni ligi ambayo inachezeka ikiwa haina mdhamini. Kwa hiyo inategemea namna ambavyo watu walioizunguka wanaweza kaunganisha nguvu kuipush kwa timu inakwenda, wachezaji wanakuwa katika wakati mzuri, wasifikiri vitu vya nje ya uwanja na kuacha kuperform. Lakini pia hapo hapo najua hii ni ligi daraja la kwanza. Kuna vitu vingi ambavyo vinazungumzwa nje ya uwanja ambavyo sio rasmi kwa sababu huwezi kuvithibitisha, lakini vipo na vinafanyikaje ili timu iweze kuperform. Lazima wawepo watu ambao wanaojua mpira kama ambavyo mazungumzo wachezaji wa zamani waweze kuisaidia timu hata kama yenyewe haipo kwa ajili ya kufanya hizo figisu, lakini basi kupambana hizo figisu ambazo wanaweza wakafanywa na timu nyingine ambazo wanakutana nazo. Kwa nafikiri umoja ambao wanaonekana kuwa nao ni silaha kubwa ambayo nafikiri inaweza ikawafikisha huko ambako wanahitaji kufika. Kwa hiyo ukiangalia mpaka hivi sasa kwenye msimamo amekaa juu, kitu ambacho watu wengi hawakutarajia. Kikubwa nafikiri ni kuendelea kuwa na performance nzuri, na ukiangalia wanaweza kukutana na ugumu zaidi ya huu ambao wanakutana nao, kwa sababu kama msimu ulianza wakiwa hawapewi attention ambao wanapewa hivi sasa, na maana unapokwenda kwenye mechi ya raundi ya 7, raundi ya 8 na huko kuendelea, mtu atakuwa ameshajua Pamba wanaonekana wamejipanga, ni timu ambayo si ya kubeza, nikikutana nao lazima nijipange. Kwa hiyo nafikiri wajiandae vema zaidi walivyojiandaa kwenye zile raundi 6 za mwanzo. Nafikiri kama wataendelea kwa hivyo, kila kitu kinawezekana, kwa sababu kwenye ligi daraja la kwanza ukiacha ile kuwa na majina moja kwa moja, kwanza tangu ligi inaanza nani anapanda nani anapanda, inawezekana mtu ambaye anashinda michezo yake bila kuzungumzwa akaja kupanda. Msimu uliopita nafikiri ilikuwa ni kundi C, kundi la Dodoma FC, Biashara United pamoja na Alliance. Tangu ligi inaanza walikuwa wanazungumzwa Alliance na Dodoma FC, lakini Biashara akawa anashinda mechi zake tu, anashinda mechi zake, anashinda mechi zake mpaka ikaja kufikia nafikiri zilikuwa zimebaki kama mechi 5, watu wakaanza kumpigia na yeye mahesabu, kitu ambacho ilikuwa ni very late, akaonekana kunufaika na hicho akapanda.
Dodoma FC.
Kwa nafikiri hata kwa Pamba, hata kama hakuzungumzwa, wakishinda michezo yao inaweza ikawanufaisha huko mbeleni.
Pato, nataka nikuongezee vitu viwili kuhusiana na Pamba kwa mwaka huu. Kwa mwaka huu, huu ndo mwaka ambao Pamba wanafikisha miaka 50. Wana jubilei ya miaka 50. Sijui kama wao wanajua na sijui kama wameandaa kitu chochote.
Walifahamu vizuri. Bwana Ali na Fumo nilikutana nao, wanalizungumzia vizuri sana hili.
Kwamba huu ni mwaka wao wa 50 tangu kuanzishwa, ilianzishwa 1968 mpaka sasa hivi wana miaka 50. Wanapata miaka hiyo 50 kipindi ambacho wanatakiwa kupanda ligi kuu. Na vita ligi daraja la kwanza si kumaliza top 4, si kumaliza katika timu mbili za juu.
Kumaliza on top.
Unatakiwa lazima umalize wa kwanza ili uweze kupanda kwenye ligi kuu. Lakini kitu cha pili, wameanza kitu ambacho kinatakiwa timu nyingi za ligi daraja la ligi kuu zifanye, na ni lazima ziwe hivyo, lakini hazifanyi nyingi, zinafanya chache, lakini wenyewe wamezianzia ligi daraja la kwanza kwa maana ya kuwa na kitengo cha masoko. Tayari mimi mwenyewe binafsi nilikuwa natamani sana zile jezi zao, moja kati ya jezi nzuri, na kwa sababu
Na bahati mbaya kwamba mimi ndio wa kwanza kuivaa.
ushaipata? Basi nifanyie mpango. Usifanyie hivyo bwana. Kwa hiyo ni timu ambayo tayari wameshaanza kuonesha ubunifu mapema.
Sasa unajua inaenda na wakati.
Kama wewe tayari unao, mimi mwenyewe nitaagiza tu kama nitapata kasafari kakule, bila shaka nitapata. Kwa hiyo tayari wameanza kuonesha mwanga pia wa mambo mengine ya nje ya uwanja ambayo anaweza kaisaidia hiyo timu kuweza kupanda.
Mimi nitakupa kwa sababu naziuza. Yeah, ni mambo ya msingi. Lakini tukizungumzia soka na tukizungumzia michuano hii, basi tuangalie pia katika maeneo mengine ambapo Kigoma imekuwa ikizungumziwa kwa muda mrefu sana kwamba Kigoma nini ambacho kinajitokeza katika soka. Jacob Ruvilo ni mwakilishi wetu ambaye yuko maeneo ya Kigoma. Yeye anakuja na habari hii.
Makosa yaliyofanyika kwa wachezaji wangu ndio yamesababisha tukafunga goli mbili. Na hakika ni marking tu, marking. Tutaendelea kufanya marekebisho kadri mechi zinavyozidi kwenda.
Nasema tumesogea kutoka kwenye nafasi ya tatu chini. Kwa na imani kabisa tumesogea kwa sababu kuna wengine wana pointi 5, wengine wana pointi 6, lakini tumewazidi kwa magoli. Mimi nasema ushindi wa leo umetupeleka juu kidogo.
Aya, tumemalizia mwisho wa reli na najua kwamba ndio tumebakiza dakika takriban 2 tu katika kumalizia. Rashid Idi Chama huyu mchezaji wa zamani wa Yanga akaenda akabobea pale Arusha na alifanya maajabu pale Arusha, baada sasa kaamua kurudi kwake.
Sana sana. Ni kweli, lakini kwa kumalizia tu kwa sababu muda umetutupa mkono ni kwamba hawajafanya vizuri sana Mashujaa. Hii ndio mechi ambao wanashinda angalau goli mbili, lakini walikuwa wakipoteza mechi nyingine, wamepoteza nyumbani. Kwa hiyo wana kazi kubwa sana ya kufanya kuleta ile imani kwamba kweli Kigoma ni mkoa wa soka, bado wana safari ndefu.
Naam. Othman.
Nafikiri kikubwa burudani iendelee ligi daraja la kwanza.
Naam, nikushukuru Pasco pamoja na Athmani kwa kuweza kutupa tathmini ya yale ambayo yanajitokeza katika ligi daraja ya kwanza. Bila shaka wiki ijayo tutakuwa na package kubwa zaidi kuweza kuelewa nani kaenda wapi, nani kafika wapi, pamoja na vitukio.
Timu nyingi zitakuwa kwenye mechi za kirafiki.
Kuna vitukio vingine tunavikosa vikosa, hebu naomba mwe unatuletea, maana yake humu ndio mimi nipataga tukio moja la alikuwa ni Mheshimiwa Abdulaziz wakati ule Mbagala Market wacheza na Coastal Union. Vituko vikitokea uwanjani. Kwa hiyo hivi vituko angalau basi tunavipata, angalau TFF nao wanaona kwamba kuna sintofahamu nyingi ambazo zinafanyika katika ligi.
Vitakuja. Msimu uliopita tulisababisha pia ile iliyotokea Kigoma, mtu anapigana mbele ya kamera kama unakumbuka.
Naam. Kwa hiyo
Kuna mtu alitaka kwenda kumuondoa Kilema uwanja wa Jamhuri Morogoro kwa sababu anahisi ndo kabeba vyombo vile, kamati ya ufundi. Kwa hiyo tunavipata.
sawa basi, bila shaka mtazamaji nawe utaweza kufaidika na kuangalia yale ambayo yanafanyika katika ligi ambayo tunategemea kutoa wachezaji kuja katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa leo ulikuwa nami Patrick Nyembera, lakini mwanzoni nilikuwa na Tobi pamoja na Abdalla, na sasa nimeweza kumalizia na Pasco Everest Kabombe pamoja na Athumani. Haya ni ya dakika 90 bila nyongeza tumezikamilisha. Wiki ijayo tutakutana tena.